If we want to go to heaven, we need a total transformation.
Kama tunataka kwenda mbinguni, tunahitaji badiliko la jumla.
We need it as individuals, and we need it as a church.
Tunalihitaji kama mtu mmoja mmoja na tunalihitaji kama kanisa.
And the time has come to speak about these things, because we are told that the straight testimony will cause the shaking.
Na wakati umewadia wa kuyaongea mambo haya, kwa sababu tunaambiwa kwamba ushuhuda wa moja kwa moja utasababisha pepeto.
We will have to have a total transformation.
Tutapaswa kuwa na badiliko la jumla.
Perhaps I should remind you all and myself why I'm doing this series in the first place, right?
Pengine napaswa kuwakumbusha ninyi na mimi pia kwa nini natoa mfululizo wa masomo haya, si ndivyo?
I'm doing this series because I love the truth,
Nafanya hivi kwa sababu naupenda ukweli.
I love my church, and I love the people in it.
Nalipenda kanisa langu na nawapenda watu wa kanisa hili. Hii ndiyo sababu nafanya masomo haya.
That's why I'm doing this series. And I'm not doing the series to knock the church.
Na sifanyi hivi ili kuligonga kanisa langu, bali nafanya hivi ili watu waweze kutambua kuwa hili ni kanisa la masalio na kwamba watapaswa kujiunga na kanisa hili bila kujali hali yake ya sasa katika wakati tunaoishi.
I'm doing the series so that people can recognize that this is the Remnant Church and that they will want to join it in spite of its condition in the current, well, times we live in. And the condition is fortunately prophetic.
Na kwa bahati nzuri, hali hii ya kanisa ni ya kiunabii.
So if it didn't have the condition, it wouldn't be the church.
Kwa hiyo kama lisingekuwa na hali hii, lisingekuwa kanisa sahihi. Kwa hiyo ndiyo lina hali hii, na licha ya hali hii bado ni kanisa la Mungu.
So yes, it does have the condition, and in spite of it, it's God's church. I've titled this, I Hear an Abundance of Rain.
Nimelipatia somo hili kichwa kinachosema Nasikia Mvua Nyingi.
You'll find the verse
Mtapata aya ndani ya Biblia.
in the Bible, and
Na je, hili si ndilo kila mmoja analingoja?
isn't that what everyone is waiting for? The outpouring of the Holy Spirit.
Kumwagwa kwa Roho Mtakatifu?
And our church has been praying for the outpouring of the Holy Spirit.
Na kanisa letu limekuwa likiomba kwa ajili ya kumwagwa kwa Roho Mtakatifu.
And we've had whole movements in the world for the outpouring of the Holy Spirit.
Na tumekuwa na harakati hii dunia nzima kwa ajili ya umwagwaji wa Roho Mtakatifu.
And I sit there with this heavy heart and I think,
Na nakaa hapa na moyo mzito na kufikiri. Sawa, endeleeni, omba kwa ajili ya hilo.
go ahead, pray for it. Go ahead. We need a total transformation.
Lakini tunahitaji badiliko la jumla.
Be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
That's our lead text.
Hilo ndilo fungu letu kiongozi.
This is what it's all about.
Hivyo ndivyo hali ilivyo.
It's a transformation which is on a personal level and on a corporate level.
Ni badiliko lililoko kwenye ngazi ya mtu mmoja mmoja mpaka kanisa zima.
We need it as a church.
Tunalihitaji kama kanisa.
October 11, 2010.
Oktoba 11 mwaka 2010,
The representatives of unions and conferences of the World Church gathered for the annual Council of the General Conference.
wawakilishi mbalimbali wa Union na Conference zote za kanisa hili ulimwenguni walikusanyika kwa ajili ya mkutano mkuu wa kanisa.
Pastor Ted Wilson said the Lord wants to finish this work.
Mchungaji Ted Wilson alisema Bwana anataka kuimaliza kazi hii, nami nakubaliana na jambo hili.
I think the Lord wants this work. He wants to pour out his Holy Spirit in limited measure.
Nafikiri Bwana anataka kuimaliza. Anataka kumwaga Roho wake Mtakatifu bila kipimo.
I believe that too.
Nakubaliana na hilo pia.
I believe it.
Naamini jambo hili.
I was listening to Brother Ted Wilson's introductory sermon.
Nilikuwa nasikiliza hubiri la ufunguzi la mzee Ted Wilson.
I was sitting at home, tuned in.
Nilikuwa nimekaa, nimefungua runinga yangu nikawa nasikiliza,
I nearly fell off my chair. I literally nearly fell off my chair.
na karibu nidondoke kwenye kiti changu.
And I said, I can't believe that I'm...
Nikasema kwamba siwezi kuamini haya mambo ambayo nayasikia.
It was incredible.
Yalikuwa mambo mazuri ajabu.
I was so proud of it.
Nilijisikia fahari kwa ajili yake.
I was so proud of it.
Nilijisikia fahari sana kwa ajili yake.
And I have so much experience.
Na ninao uzoefu mwingi sana.
I've been all over the world.
Nimezunguka maeneo mengi duniani na nimewasikia watu wengi sana ambao hawawezi kusema ukweli, zaidi tu ya kupangusa mabega.
I've to elders with mostly butt heads
Kwa hiyo najua jinsi ambavyo mambo yalivyo, na najua kwamba wengi watapingana naye.
rather than rub shoulders. So I know what it's like. I know what he will be up against.
Najua hilo kabisa.
And I also know that it's easier to say than to actually make them come to fruition.
Na naelewa kuwa ni rahisi kusema vitu ambavyo haviwezi kuzaa matunda yoyote.
So I think we must pray and pray and pray and pray and pray and pray for
Kwa hiyo nafikiri tunapaswa kuomba na kuomba na kuomba na kuomba kwa ajili ya kanisa letu.
He also said, remember your name.
Alisema pia kwamba kumbukeni jina lenu.
Ah, that because everywhere we have these strange, strange names coming up.
Hili lilinifurahisha pia kwa sababu kila mahali tunayo haya majina mageni yanayotokea.
No, I'm a Seventh-day Adventist.
Hapana, mimi ni Mwadventista wa Sabato.
That's what I am.
Hivyo ndivyo nilivyo.
And make no bones about it.
Na wala msije mkaanza kunung'una maneno kuhusu hilo.
That's what we are. We are Seventh-day Adventists.
Hapana, sisi ni Waadventista wa Sabato.
The very name is a sermon.
Jina lenyewe tu lilivyo ni hubiri.
The very name is a rebuke.
Jina hili ni kemeo.
The very name is a roadmap.
Jina hili ni ramani ya safari. Ni alama ya barabarani.
I like that.
Naipenda hii.
And they were praying for the outpouring of the Holy Spirit.
Kisha wakaomba kwa ajili ya kumwagwa Roho Mtakatifu, na hapo walikuwepo viongozi wengi pamoja.
And there were all the leading figures were there together. Key focus of William's sermon was the 1901 General Conference session held in Battle Creek and the failure of the church at that day to receive the latter rain of the Holy Spirit.
Hubiri la Ted Wilson lililenga mkutano wa jimbo kuu la kanisa wa mwaka 1901 na kushindwa kwa kanisa katika siku ile kupokea mvua ya masika.
Quoted Ellen White saying it was a failure of leadership to humble themselves before God.
Akimnukuu Ellen White alisema sababu ilikuwa viongozi kushindwa kujinyenyekeza mbele za Mungu.
I can only lead as I fall at the foot of the cross and as I personally spend time with Jesus and His Word.
Naweza kuongoza ikiwa tu naanguka miguuni mwa msalaba na namna ambavyo natumia muda binafsi na Yesu.
I do not have the wisdom and the ability to lead except as I receive from Christ today.
Sina hekima na uwezo wa kuongoza isipokuwa nikiupokea kutoka kwa Kristo.
That's right.
Nzuri sana hii.
Well, he ended his sermon with, I want the power of the latter rain in my life.
Vema, alimalizia somo lake kwa kusema, nahitaji nguvu ya mvua ya masika katika maisha yangu.
Will you join?
Je, mtaungana nami?
I believe the latter rain has been falling in little drops here and there, but we haven't seen an outpouring.
Naamini kwamba mvua ya masika imekuwa inadondoka kwa kiwango kidogo sana mahali mahali, lakini bado hatujaona kumwagwa kwa nguvu.
I haven't seen an abundance rain.
Bado sijaona mvua nyingi ikinyesha.
Have you?
Ninyi mmeona?
No.
Hapana. Ni matone madogo madogo tu, matone madogo madogo tu.
Anything but? Anything but. To receive the latter rain, there are certain conditions to be met.
Kuipokea mvua ya masika kuna masharti ya kufikia,
And let's talk about it.
na hebu tuyatazame. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo.
Therefore, let all the house of Israel know assuredly that God has made this the same Jesus whom ye have crucified both Lord and Christ.
Matendo ya Mitume 2 aya 36.
Acts 2 verse 36. Who crucified?
Ni akina nani waliomsulubisha?
He was speaking to the Jews.
Alikuwa anaongea na Wayahudi.
You crucified, he said.
Ninyi mlimsulubisha.
Did the Romans crucify?
Je, sio Warumi waliomsulubisha?
Now when they heard this, they were pricked in their hearts and said unto Peter and the rest of the apostles, Men and brethren, what shall we do?
Walipoyasikia hayo maneno wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Peter said to them, repent, be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ for the remission of your sins, and ye shall receive the gift of the Holy Spirit.
Petro akawaambia, tubuni, mbatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
For the promise is unto you and to your children and to all that are afar off.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu na kwa watu wote walio mbali.
Is he talking to us?
Je, hapo anaongea na sisi?
And as many as the Lord our God shall call.
Na kwa wote watakaoitwa na Bwana wetu Mungu wamjie.
Is he talking to us?
Je, anazungumza na sisi pia?
And verse 2:23 says, him being delivered by the determinate counsel and foreknowledge of God, ye have taken and by wicked hands have crucified and slain.
Aya ya 23. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya mkamuua.
And I looked at this.
Na iangalia aya hii,
You
mlimsulubisha,
have taken him and
mmemchukua kwa mikono ya wabaya na kumuua.
I thought, well, I did it.
Na hii ni kweli, nilifanya hivi, mimi nina hatia, nilifanya hivyo.
I'm guilty. I did it. I am the responsible.
Nahusika sana.
If I were the only person,
Kama ningekuwa mtu pekee juu ya sayari hii, ningekuwa mimi ambaye nimehusika na kifo chake.
it would be me responsible.
Ni kweli nilimsulubisha.
I crucified my son, crucified.
Dhambi zangu zilimsulubisha Yesu.
I handed him over to wicked men to be slain.
Nilimchukua katika mikono ya watu wabaya kumuua.
I can look nowhere else.
Siwezi kutazama kwingine kokote, siwezi kuwalaumu Wayahudi, siwezi kumlaumu yeyote.
I cannot blame the Jews. I cannot blame anyone. I can only blame myself.
Naweza kujilaumu mwenyewe. Ni mimi niliyefanya hivi, na wote tunapaswa kufikia hatua hii.
All have to get to that. We did it.
Tulimuua.
Crucified the Son of God.
Tulimsulubisha mwana wa Mungu.
Acts 5 verse 32, and we are his witnesses of these things, and so also is the Holy Ghost, which God has given to them that obey him.
Matendo ya Mitume 5:32, na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio.
Is that a condition?
Je, hili ni sharti? Kwa hiyo kuna sharti hapa.
So there's a condition. And we've had all these movements in the churches praying for the outpouring of the Holy Spirit.
Na tumekuwa na hizi harakati kote makanisani kuomba kwa ajili ya kumwagwa Roho Mtakatifu. Hata kama tukitumia miaka yote kuomba, nafikiri tutaomba sana, lakini bado haitatusaidia.
We've had whole years dedicated to praying. I think we should pray and move away. It won't help. If there's not a total transformation, there will be no abundance
Kama hakuna badiliko la jumla, hakutakuwa na mvua nyingi.
We can forget it.
Hilo tusahau kabisa.
Lip service will not do that.
Huduma za kanisa hazitalifanya hilo.
Luke 11:13, if ye then being evil.
Luka 11:13, basi ikiwa ninyi mlio waovu.
Our condition is not so hard, is it?
Sharti letu hapa sio gumu, si ndio?
Know how to give good gifts unto your children, how much more shall your heavenly Father give you the Holy Spirit to them that ask?
Mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema. Je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hawa wamwombao?
There's another condition. We have to ask.
Kwa hiyo kuna sharti lingine hapa, tunapaswa kuomba.
But to ask without meeting the condition
Lakini kuomba bila kutimiza vigezo ni kupoteza pumzi bure.
is wasted breath. Ephesians 6:18, praying always with all prayer and supplication in the Spirit, watching thereunto with all perseverance and supplication for all the saints.
Waefeso 6:18, kwa sala zote na maombi yote mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Just because we haven't had it doesn't mean that we must give up.
Hata kama hatujawahi kuisikia, haina maana kwamba tunapaswa kukata tamaa.
Just keep going.
Endelea mbele.
Keep going.
Endelea mbele.
Which also said, ye men of Galilee, why stand ye gazing up into heaven?
Wakasema, enyi wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni.
This same Jesus which is taken up to heaven shall come in like manner as ye seen him go into heaven. And I think after that lecture, I hear the rumbling, I think we should realize we're pretty close.
Na nafikiri baada ya lile somo la nasikia kelele, tunapaswa kugundua kuwa tuko karibu sana.
Huh? He's going to come soon.
Anakuja upesi.
Well, the latter rain has to fall before he comes.
Vema, mvua ya masika lazima inyeshe kabla hajaja. Haina faida ikinyesha baada ya ujio wake.
No good if it falls after he comes. Then returned they unto Jerusalem from the mount called Olivet, from Jerusalem the Sabbath day journey.
Kisha wakarudi Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato.
And when they were come in, they went up into the upper room where abode both Peter and James and John and Andrew and Philip and Thomas and Bartholomew and Matthew and James, the son of Alphaeus, Simon Zelotes, Judas, the brother of James.
Hata walipoingia wakapanda orofani, walipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomasi, Bartholomayo na Matayo, Yakobo Alfayo na Simon Zelote na Yuda wa Yakobo. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja
These all continued with one accord
katika kusali pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake.
in prayer and supplication with the women and Mary, the mother of Jesus, and with his brethren. I think the list is that long for a reason.
Nafikiri orodha hii ni ndefu kwa
Because there were all kinds of characters.
sababu walikuwa watu wa tabia zote na wote walikuwa tofauti.
And they were all different. Every single one of them was different.
Kila mmoja wao alikuwa na utofauti wake.
Peter and James, John, Andrew, Philip, Thomas, Bartholomew, Matthew.
Petro, Yakobo, Yohana, Andrea, Filipo, Tomasi, Bartolomayo, Matayo.
Wow.
Wao wote hawa, tabia zote hizi pamoja,
All of them. All these different characters together. And they continued
na walidumu
with one accord.
pamoja kwa moyo mmoja.
I think that's a powerful statement.
Nafikiri hii ni kauli yenye nguvu sana. Kwa kweli ni kauli yenye nguvu, lakini ukiwa na toleo sahihi hapa.
Of course, only if you have I'm sorry that I do this every time.
Samahani kwa kuwa nafanya hili kila wakati, kwa sababu kuna aya takriban 17
Because there are about 17 verses,
zenye haya maneno kwa moyo mmoja, na zote zimeondolewa kwenye tafasiri mpya.
one accord, and they're virtually all in the new translation. Wow.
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 Wow. Matendo 2 aya ya kwanza, hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwa wote mahali pamoja kwa moyo mmoja.
And when the day of Pentecost was fully come, Acts 2 verse 1, they were all with one accord in one place. I think this is important.
Nafikiri hili ni muhimu zaidi.
So the condition for the outpouring of the Holy Spirit is repentance.
Kwa hiyo kigezo cha kumwagwa kwa Roho Mtakatifu ni toba.
Would you agree with that? Is that biblical?
Mnakubaliana na hilo? Ni la kibiblia?
It's obedience to them that obey him.
Ni utii kwa hao wanaomtii yeye. Hilo ni muhimu sana.
That is essential. Earnest prayer mingled with faith.
Maombi ya dhati yaliyochanganywa na imani.
Would you agree?
Je, mnakubaliana? Kwa maneno mengine, imani inayofanya kazi na kuwa na moyo mmoja.
In other words, faith that works. Those are the conditions.
Hivyo ni vigezo.
Do we see them?
Je, tunaviona vigezo hivi vyote ndani ya kanisa letu leo?
All of the unity in our church? Yes or no?
Ndio au hapana?
No way.
Hapana, hapana.
No way. We don't meet the conditions.
Hatujafikia vigezo hivyo.
That's why it's so quiet.
Hiyo ndiyo sababu kuna ukimya mkubwa.
Meeting of the conditions.
Shuhuda kwa kanisa, gombo la tatu, kufikia vigezo.
3 testimonies.
Toba ni sharti la kwanza.
Repentance is the one condition. We have to, according to the light that God has given me in vision.
Lazima tutubu. Kulingana na nuru ambayo Mungu ameileta kwangu katika maono, hizi sio habari za kusadikika, haya ni maono.
This is not some airy-fairy thing. This is a vision.
Uovu na udanganyifu vinazidi kuongezeka miongoni mwa watu wa Mungu wanaodai kuzishika amri zake.
Wickedness and deception are increasing amongst God's people who profess to keep His commandments. Spiritual discernment to see sin as it exists and then to put it out of the camp
Utambuzi wa kiroho wa kuiona dhambi kama ilivyo kisha kuiondoa ndani ya kambi unazidi kupungua miongoni mwa watu wa Mungu.
is decreasing amongst God's people. Could that why we are not receiving the latter rain?
Je, hii inaweza kuwa sababu ya sisi kutoipokea mvua ya masika?
Are we putting evil things out of the camp?
Je, tunayaondoa maovu ndani ya kambi?
We're talking about it.
Tumeongea kuhusu mambo haya, na nitafurahi kusikia kwamba yale mambo yote mabaya yanawekwa nje ya kambi.
I'm grateful to hear all the beautiful things that are being said, but is it being put out the camp, and spiritual blindness is fast coming upon them.
Na upofu wa kiroho unawajia kwa haraka.
The straight testimony must be revived, and it will separate those from Israel who have ever been at war with the ones that God has ordained.
Ushuhuda wa moja kwa moja lazima uamshwe, nao utawatenga wale wote ndani ya Israeli ambao wamekuwa wakifanya vita na wale waliowekwa wakifu na Mungu.
Please note,
Tafadhali zingatieni. Nani anayeenda kutengwa hapa?
who's going to be separated there? The ones who want to do what's right or the others?
Yule anayetaka kutenda lililo sahihi au wale wengine?
The others are going to be separated.
Wale wengine ndio watatengwa.
There's a spitting out.
Kuna pepeto hapa.
This is very important.
Hili ni muhimu sana.
You cannot say, I can see all the evil in the camp of Israel, I'm going to separate.
Huwezi kusema kwamba naona maovu yote haya ndani ya kambi la Israeli, naenda kujitenga.
It's not biblical.
Hilo sio la kibiblia.
It's not biblical.
Sio la kibiblia.
To keep corruption out of the church, wrongs must be called wrongs.
Kuondoa maovu kanisani. Makosa lazima yaitwe ni makosa, dhambi lazima ziitwe kwa jina lake sahihi.
Grievous sins must be called by their right name. For years, 23 years, I've been saying to God,
Kwa muda wa miaka 23 nimekuwa nikimwambia Mungu,
I'm not going to, because you say don't turn your weapons against
sitalihubiri tena hili, kwa sababu ulisema usigeuze silaha zako kulielekea jeshi la kanisa.
me. There's a way to turn your weapons against the church militant, and there's a way to turn your weapons against the church.
Kuna namna ya kugeuzia silaha kuelekea jeshi la kanisa na kuna namna ya kuligeuzia jeshi la kanisa silaha. Kama unafanya kwa machozi moyoni mwako na wito wa toba,
If you do it with a tear in your heart and a call to repentance, that's different.
hiyo inakuwa tofauti.
I'm not telling my stories now, but I thought I'd never be able.
Sitawaambia visa vyangu vingi na sijaweza kabisa kuvisimulia baadhi ya visa.
Never.
Siwezi kabisa, kwa sababu ni kuyaanika yale yanayotokea ndani ya kanisa langu.
Because it's exposing what's happening in my church. I've written documents to the church. I mean, I can write a book on all the documents that have gone backwards and forwards.
Nimeandika makala za kutosha kwa kanisa. Naweza hata kuandika kitabu, na makala zote nilizoandika zimepelekwa nyuma na mbele, na sijawahi kamwe kuvitumia visa hivyo.
And I thought I'd never, ever use any of the stories. In this series, I'm telling some of the stories.
Katika masomo haya nimeelezea baadhi ya visa, lakini sio kwa ajili ya kulitia giza kanisa langu.
But not to make my church black. Please don't misunderstand me.
Tafadhali msinielewe vibaya.
I'm telling the stories to show that in spite of it, here I am, I'm a Seventh Day.
Nawaambia visa hivi kuonesha kuwa licha ya yote hayo mimi ni Mwadventista wa Sabato.
Proud to be a Seventh Day.
Na najivunia sana kuwa Mwadventista wa Sabato na kuwaita watu katika kanisa hili la pekee ili waje kuomba pamoja nami kwa ajili ya maovu yote yanayofanyika ndani ya kanisa.
Call people into this wonderful church to come and pray with me for all the evil. The straight testimony must be revived.
Ushuhuda wa moja kwa moja lazima uamshwe, nao utawatenga wale wote ndani ya Israeli ambao wamekuwa wakifanya vita na wale waliowekwa wakifu na Mungu ili kuondoa uovu ulioko kanisani.
It will separate those from Israel who've ever been at war with the ones that God has ordained to keep corruption out of the church. Wrongs must be called wrong.
Makosa lazima yaitwe ni makosa.
Let the word do the cutting.
Acha neno likate.
Let's not become instruments of strife ourselves.
Hebu tusiwe vifaa vya migongano wenyewe kwa wenyewe.
Grievous sins must be called by their right name.
Dhambi lazima ziitwe kwa jina lake sahihi.
There's a lot of soul-searching in this.
Kuna mahangaiko makubwa ya nafsi kama mmegundua.
Do you realize that?
Kuna masaa mengi ya usiku yamepita bila usingizi kabla ya kuleta masomo kama haya.
There's a lot of nights, sleepless nights before you come up with a series like this. Believe me, a lot of sleepless nights.
Na nawahakikishia huu kweli ya kwamba usiku mzima hakuna usingizi, napigana na Mungu tu.
Wrestling with God. All of God's people should come nearer to Him and wash their robes of character in the blood of the Lamb.
Watu wote wa Mungu wanapaswa kuja karibu naye na kuosha mavazi ya tabia zao katika damu ya mwana kondoo.
Then they will see sin in the true light and will realize how offensive it is in the sight.
Ndipo atakapoiona dhambi kwa nuru halisi na kutambua jinsi ilivyo mbaya mbele za uso wa Mungu.
The popular doctrines of this age cannot correctly represent Jesus.
Mafundisho maarufu ya kizazi hiki hayawezi kumwasilisha Yesu kwa usahihi.
We have to set things straight.
Tunapaswa kunyoosha mambo yetu. Hatuwezi kuwa na Mungu anayeweka udhuru katika dhambi
Can't have a wishy-washy God who excuses sin because he loves the world so much.
kwa sababu anaupenda sana ulimwengu.
And we can't have this tyrant God who blasts you off the face of the planet because you
Na hatuwezi kuwa na Mungu mkatili anayefutilia mbali juu ya uso wa dunia kila mtu anayetenda dhambi.
have a misstep. And don't we have both of them on this planet?
Na je, hatuwaelezei wote hawa pamoja?
We must rightly represent him. Our Savior represented the Father.
Tunapaswa kumwakilisha Mungu kwa usahihi.
He rolled away the thick darkness from the throne of God, the hellish shadow which Satan had cast to hide God from the sight and from knowledge.
Mwokozi wetu alimwakilisha Baba, alisukumia mbali giza nene kutokea katika kiti cha Mungu cha enzi, kivuli cha kuzimu ambacho shetani alikuwa amekiweka ili kumficha Mungu kwa wanadamu na maarifa.
We must do the same. Put him in the right perspective. And I'm talking not only, I hope you've noticed that, not only to the liberal faction of the
Tunapaswa kufanya hivyo. Mweke Mungu kwenye mtazamo sahihi. Na naongea haya sio tu kwa wale ambao wanachukulia mambo kawaida ndani ya kanisa.
talking to the other faction too, talking to myself, probably harder than to anyone else.
Naongea pia na wengine wote, naongea na nafsi yangu pia, tena kwa uzito kuliko kwa mwingine yeyote.
The only one besides God who knows me is my wife.
Mtu mwingine yeyote anayenifahamu sana baada ya Mungu ni mke wangu.
You want to know whether I'm perfect?
Kama unataka kujua kwamba mimi ni mkamilifu au la, muulize mke wangu.
Ask her. She'll tell you that.
Atakwambia jinsi nilivyo hasa. Kristo anakifunua kiti cha enzi cha Mungu na kumfunua Baba kwa ulimwengu kama nuru na upendo.
Christ reveals the throne of God and reveals to the world the Father as light and love. His clothing his divinity with humanity brings that love in clear evidence of light.
Vazi lake, uungu wake pamoja na ubinadamu wake huleta huo upendo kwa ushahidi wa wazi wa nuru ambayo mwanadamu anaweza kuitambua, na utaleta shauku ya ombi ndani ya moyo kuomba kama Musa alivyofanya.
Comprehended. Ignite the contrition of the heart to pray as I beseech thee, show
Nakusihi nioneshe utukufu wako.
Remember, the ear of the Lord is open to our prayers.
Kumbuka sikio la Bwana liko wazi kwa maombi yetu.
Ask and it shall be given to you.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona.
Seek and you shall find. If you then being evil know how
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hawa mwombao?
how much more shall your heavenly Father give the Holy Spirit? Ask him. Take him at his word.
Lichukueni neno lake, litafuteni.
Why not believe with all your heart, mind, and soul?
Kwa nini usiamini kwa moyo wako wote na akili zako zote na nafsi yako yote?
Why not by faith take hold of the divine nature?
Kwa nini kwa imani usiichukue asili yake ya uungu?
It is our privilege. All things shall be done for him that believeth.
Ni kwa upendeleo wetu yote yatafanyika kwake aaminie.
But there are
Na hayo ni masharti.
The church is God's agency for the proclamation of truth.
Kanisa ni wakala wa Mungu kwa ajili ya kuutangaza ukweli.
Let's not try and be islands.
Tusije kujaribu kuwa visiwa vyenye upepo.
We belong powered by him to do a special work.
Sisi ni sehemu ya kanisa, likiwezeshwa naye kufanya kazi maalum.
And if she is loyal to him, obedient to all his commandments, there will dwell within her the excellency of his divine grace.
Na kama likinyenyekea kwake na kutii amri zake zote, kwake itakaa neema ya Mungu ya pekee. Kama kanisa litakuwa na utiifu kwake na kumheshimu Bwana Mungu wa Israeli, hakuna nguvu itakayolishinda.
She will be true to her allegiance. She will honor the Lord God of Israel. There is no power that can stand against her. Isn't this wonderful stuff?
Haya ni mambo ya ajabu sana.
If the church will put on the robe of Christ's righteousness, draw it
Endapo kanisa litaivaa haki ya Kristo likijiondoa kwenye heshima zote za ulimwengu.
from all allegiance of the world.
Na hapa ndipo kuna tatizo.
Here's a problem. There is before her the dawn of a bright and glorious day.
Mbele yake kuna mapambazuko ya mwangaza na siku yenye utukufu.
It will take more than a wrench
Itahitajika kujitoa sana ili kulifanya kanisa liwe hivyo.
to make the church do that. We are so entangled right now.
Na tumenaswa sana katika kipindi hiki.
It's unbelievable.
Ajabu sana, ajabu sana.
Unbelievable. God's promise to her will stand fast forever.
Ahadi za Mungu kwa kanisa zitasimama milele.
He will make her an eternal excellency, joy of many generations.
Mungu atalifanya kanisa kuwa na ubora wa milele, furaha ya vizazi vingi.
Truth passing by those who despise and reject it will triumph.
Ukweli ukipita kwa wale wanaodharau na kuukataa, bado utashinda.
Although at times apparently retarded, progress has
Ingawa wakati mwingine inaonekana kuwa umeshindwa, maendeleo yake hayajawahi kusimamishwa, hayajawahi kusimamishwa.
never. When the message of God meets with opposition, he gives it extra force that it may exert greater influence, endowed with divine energy, its way through the strongest barriers and triumph over every obstacle.
Ujumbe wa Mungu unapokutana na upinzani, Mungu anaupatia nguvu ya ziada ili uweze kutoa ushawishi mkubwa na mashaka pamoja na nguvu ya kiungu. Itakata njia yake kupita katika vizuizi vikali na ushindi juu ya kila kikwazo.
I have honestly learned in my life, there is nothing you can do against the truth.
Nimejifunza kwa dhati maishani mwangu kwamba hakuna unachoweza kufanya dhidi ya ukweli.
You can only do
Unachoweza tu kufanya ni kuhusu ukweli.
no matter how you oppose it.
Haijalishi unapingaje.
And believe me, I've wrestled more than most to ask, Lord, should I really have said this or that or the other?
Na niamini niwaambie, nimepambana sana kuhusu jambo hili, nikimuuliza Bwana, je, ni lazima niseme hili na lile na lile?
I mean, you get so much criticism, you sit down and you think, aren't you perhaps Aren't you perhaps not
Namaanisha ikiwa unapata ukosoaji mwingi, unakaa chini na kufikiria labda siko sahihi. Je, labda kweli wewe sio wa kujivuna kuliko watu wote juu ya sayari hii?
planet? And I've wrestled with that night.
Na nimekuwa nikipigana sana na jambo hili usiku, nikipigana, nikipambana.
Ask my wife, I've wrestled night. And then I hear that little voice, by the fruits.
Nikamwambia mke wangu usiku ya kwamba nimepigana sana. Kisha nasikia sauti ndogo inasema, utawatambua kwa matunda yao.
There are people making decisions church in spite of its condition.
Kuna watu wanaofanya maamuzi ya kuja kanisani licha ya hali yake.
I mean, I've had total strangers come up to me and say, they've joined the church.
Namaanisha kuwa nilikuwa na wageni kabisa walionijia kusema wamejiunga na kanisa hili.
It was the biggest nightmare of their life, hanging on to their chairs.
Kwao ilikuwa kama ndoto ya kusadikika hapo zamani, wakidumu katika viti vyao. Lakini sasa wako kanisani.
Isn't that rewarding?
Je, hii sio zawadi?
Yeah.
Ndiyo. Kuna wanandoa walionijia huko Ulaya.
I had one couple in Europe. Oh.
Huko Ulaya.
And they came to the truth all by themselves through the Total Onslaught series.
Wanandoa hawa waliupata ukweli wao wenyewe kupitia masomo ya mashambulizi ya jumla.
They were so excited.
Hiyo ilinifurahisha sana.
They went to the church.
Walienda kanisani, wakasema tunataka kujiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato.
They said, we want to come and join the church. It's the Seventh-day Adventist Church. Pastor said, yes, we want to join your church.
Na mchungaji akasema karibuni.
He said, welcome, come inside.
Wakasema vema, tunataka kujiunga na kanisa hili.
That's great.
Akasema karibuni sana, ingieni ndani.
And he said, how did you get to know the truth?
Jambo zuri sana. Akawauliza, mliupataje ukweli huu?
They said, well, we watched the Total Onslaught series.
Wakasema tulifuatilia masomo ya mashambulizi ya jumla.
The whole face changed. They said, well, then we're not interested in
Uso wa mchungaji ulibadilika. Akawaambia, basi ondokeni hapa, hatupokei watu kama ninyi.
Can you believe it?
Mnaweza kuiamini haya?
Yeah.
Ndiyo. Na watu hawa waliniambia mwenyewe.
People told me myself. And guess what? They went to another one, the Seventh-day Adventists.
Na mnajua nini? Walienda kwenye kanisa lingine, kanisa la Waadventista wa Sabato.
In spite of it.
Licha ya yote haya, Mungu ni wa ajabu sana.
God is incredible. I would run to, well, get lost, right?
Ningeweza pengine kukimbia na kuachana nao nisije kupotea, si ndivyo?
Not these folks. They're in the church.
Lakini sio watu hawa, wako kanisani mpaka sasa.
1 Kings 18, verse 41.
Wafalme wa Kwanza 18:41.
And Elijah said, are we the antitypical Elijah?
Naye Eliya, je, sisi ni Eliya wa leo, si ndio?
So is this more or less in the right context of antitypical time?
Kwa hiyo aya hii inaendana sana na wakati wetu huu.
Get thee up, eat and drink, for there is the sound of abundance of rain.
Akamwambia Ahabu, haya inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele.
So in order for the latter rain to fall, we need to repent of our syncretism.
Kwa hiyo ili mvua ya masika inyeshe, tunahitaji kutubu kutoka kwenye miunganiko yetu na uovu.
Now that's a nice word.
Hilo ni neno zuri sana.
You all know what that means?
Wote mnajua linavyomaanisha? Muunganiko wa ukweli na uongo ni dhambi kubwa sana Israeli, na pia ni dhambi kubwa sana katika Israeli ya sasa ya kiroho.
Syncretism is the great sin of Israel. And syncretism is the great sin of Israel. It's worshiping God,
Ni hali ya kumwabudu Mungu kwa njia mbili tofauti.
mingling pagan worship with true worship was what Israel did.
Kuchanganya ibada ya kipagani na ibada ya kweli, hicho ndicho ambacho Israeli walifanya.
They prayed in the temple, but they worshipped Baal in their ritual.
Walifanyia maombi ndani ya hekalu, lakini walimwabudu Baali katika shughuli zao za ibada.
That's what they did. And we do the same thing.
Je, ndivyo tunavyofanya hivyo?
We have syncretism in the church.
Nasi tunafanya hivyo pia.
We've taken the practices and the methodologies of Babylon and sanctified them in God's temple, in His church.
Tumeunganisha upagani na ukweli kanisani. Tumechukua mazoea na mbinu za Babeli na kuzitakasa ndani ya hekalu la Mungu,
We've done that.
ndani ya kanisa lake.
And that's our sin.
Hivyo ndivyo tumefanya, na hiyo ni dhambi yetu.
We are worshiping Yahweh by the methods of Baal.
Tunamwabudu Yehova kwa njia za Babeli,
And it's not acceptable to God.
na hili halikubaliki kwa Mungu.
You cannot serve two masters at the same time.
Huwezi kuwatumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja.
The Jews thought they were doing a wonderful thing.
Wayahudi walifikiri kwamba walikuwa wanafanya mambo makubwa.
They even put the images right into the temple.
Waliweka mpaka sanamu ndani ya hekalu.
And we're doing the same thing.
Nasi tunafanya hivyo hivyo pia.
We're putting the images right into the temple.
Tunaweka sanamu ndani ya hekalu.
We need to rid ourselves of all aspects of Baal worship and all worldly alliances.
Tunahitaji kujiondoa katika vipengele vyote vya ibada ya Baali na miunganiko yote ya kidunia.
We cannot have these things and expect to receive the latter rain.
Hatuwezi kuwa na vitu hivi na kutegemea kupokea mvua ya masika.
You will pray your knees capless.
Utaomba na magoti yako yote yatachoka.
We cannot serve God and at the same time at Jezebel.
Hatuwezi kumtumikia Mungu na wakati huo huo tunakula kwenye meza ya Yezebeli.
You cannot be in the ecumenical council.
Huwezi kuwa kwenye mabaraza ya umoja wa makanisa.
I heard that in that wonderful sermon.
Nilisikia hilo kwenye lile somo zuri wakati Mzee Wilson aliposema kwamba
The president said, we don't need ecumenical.
hatuhitaji muungano wa makanisa.
That's when I half slipped off.
Hapo ndipo kidogo nidondoke kwenye kiti changu.
We cannot sit at Jezebel's table.
Hatuwezi kukaa kwenye meza ya Yezebeli.
We cannot have type of worship system that is used for Baal
Hatuwezi kuwa na aina hii ya mfumo wa ibada ambao unatumiwa na Baali tena ndani ya makanisa yetu.
in our churches. We have seen a number of articles in our prominent magazines downplaying the prophetic view of Rome.
Tumeona makala nyingi katika magazeti makubwa ya kanisa letu yakiushusha unabii unaoihusu Roma.
You know? It's the truth. Why not call it by its name?
Mmewahi kuyaona hayo? Ni ukweli kabisa.
I mean, I've had personal altercations with some of these authors.
Kwa nini msiuite kwa jina lake? Namaanisha nimesikiliza mitazamo ya baadhi ya hawa waandishi na nimeandika majibu mengi na kuyatuma katika magazeti hayo, nikawaambia kwamba mnapochapisha upande mmoja ni vizuri pia kuchapisha na upande wa pili, lakini haikuchapishwa.
I've written answers and sent it to the same magazines and said, if you publish one side, it's only fair that you publish the other side as well. It was never published. Only the one side is published, not the other.
Ni upande mmoja tu uliochapishwa na sio mwingine.
Amazing.
Ajabu sana.
Redefining the number of the beast to rather embrace all humanity, is that being done even at the highest levels in our church?
Kutafasiri upya hesabu ya mnyama ili kuwaridhisha wanadamu wote. Je, hilo linafanyika katika ngazi za juu ndani ya kanisa letu?
And we sit at Jezebel's table in ecumenical council churches.
Na tunakaa katika meza ya Yezebeli katika mabaraza na mikutano ya umoja wa makanisa. Tunafanya hivyo.
There's no doubt we do.
Hakuna shaka kwamba tunafanya hivyo.
We're even chairing some of them.
Tena wakati mwingine tunasimamia mabaraza hayo.
We're even chairing them.
Wakati mwingine tunakuwa wenye viti.
So let's not deny it.
Kwa hiyo hatuwezi kulipinga hilo.
We sit at Jezebel's table and we have syncretism.
Tunakaa katika meza ya Yezebeli na tumeshuhudia maridhiano ya upagani kanisani.
And it came to pass when Ahab saw Elijah that Ahab said unto him, It is thou, thou troubler of Israel.
Ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli?
And the blame goes to the one who's preaching the message.
Na lawama zinamwendea yule ambaye anahubiri ujumbe.
And he answered, I have not troubled Israel, thou and thy father's house, forsaken the commandments of Jehovah, and thou hast followed Baal.
Naye akajibu, si mimi niliyewatabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali.
The antitype.
Na Israeli ya kiroho ya sasa inafanya vile vile.
Now therefore, is that a solution?
Basi sasa, kwa hiyo hapa kuna suluhisho.
Here comes a solution.
Hili ni suluhisho ambalo hata hivyo sio la kufurahisha, lakini ni suluhisho.
Not a very pleasant solution, but a solution. Gather to me all Israel.
Unikusanyie jamii yote ya Israeli.
How much of Israel?
Wangapi?
All of it.
Wote. Katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450, na wale manabii wa Ashera 400
Unto the Mount Carmel. And the prophets. And the prophets of Asherah groves. 400 that eat at Jezebel's table.
walao chakula mezani pa Yezebeli.
This is
Hii inavutia.
So So here we have three groups mingling truth and error.
Kwa hiyo hapa kuna makundi matatu yanayochanganya ukweli na uongo, muunganiko.
Syncretism. This was the state of the
Hii ndiyo ilikuwa hali ya kanisa.
prophets of Asherah, prophets of Baal, and in between there was also still God's people.
Manabii wa Ashera, manabii wa Baali, na miongoni mwao walikuwemo watu wa Mungu pia.
And they were having a hard time.
Lakini walikuwa na wakati mgumu.
Showdown at Carmel.
Jaribio la mwisho katika mlima wa Karmeli.
So Ahab sent unto the children of Israel and gathered the prophets together unto Mount Carmel.
Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli.
And Elijah came near unto the people, and he said, How long go ye limping between the two sides?
Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini?
If Jehovah is God, follow him. But if Baal, then follow him.
Bwana akiwa ndiye Mungu wenu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu wenu mfuateni.
Boom. Do we have the same situation today?
Wakanyamaza wote, hawakujibu neno. Je, tunayo hali kama hiyo leo kanisani?
No, I think God's people have lost their voice.
Nafikiri watu wa Mungu wamepoteza sauti zao.
Nobody says anything.
Hakuna anayesema chochote kile.
Everybody just tolerates everything.
Kila mtu leo anavumilia kila kitu.
Don't want to be divisive.
Hakuna anayetaka kuleta mgawanyiko.
Don't want to cause trouble. And the troublers of Israel, do you support them?
Hatutaki kusababisha matatizo na kuitwa wataabishaji wa Israeli.
Do you support her?
Je, unawaunga mkono au unakubaliana nao?
Not a word. Not a word.
Kimya, hakuna kujibu neno.
Let them therefore bring us two bullocks, and let them choose one bullock for themselves, and cut it in pieces, and lay it on the wood, and put it on the fire.
Kwa hiyo na watuletee ng'ombe wawili, nao na wajichagulie mmoja, wakamkatakata na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini.
And I will dress the other bullock and lay it on the wood, and put no fire under it.
Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini.
And call ye on the name of your God.
Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye maombi kwa moto, na awe ndiye Mungu.
And I will call on the name of Jehovah. And the God that answers by fire, let him be God. Now fire is
Sasa hapa moto ni ishara ya nini? Ishara ya Roho Mtakatifu. Watu wale wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri, tufanye hivyo.
let him be God. And all the people answered and said, okay, let's do that. I think we're at
Nafikiri tuko katika hatua hii. Tuko katika hatua hii ya mwisho katika historia.
that point in history. Let's lay it down on the line. Let's say, all right, let's check it out.
Hebu tujipange kwenye mstari, tuangalie mambo haya, tuangalie jinsi yanavyoenda.
Let's see if it works. The prophets of Baal danced and cut themselves and made a bedlam of noise till they were hoarse.
Manabii wa Baali walicheza na kujikatakata wenyewe hata wakasababisha makelele mengi sana mpaka wakaishiwa sauti.
That's me.
Haya ni maneno yangu mwenyewe. Je, tunafanya hivyo?
Do we do the same? Have you been in one of those worships?
Je, mmewahi kuwa katika moja ya ibada hizo? Mimi nimewahi.
I have. Are we surprised that there is no fire from heaven?
Je, tunashangazwa tunapoona kwamba hakuna moto kutoka mbinguni? Nilikuwa pale Uingereza nikiwa katika mkutano wa makambi
I was there in England doing a camp meeting in one of the counties, and their camp meetings go over 10 days, long, long camp meeting.
katika moja ya majimbo ya Uingereza. Na mikutano ya makambi kule inaenda zaidi ya siku 10, mikutano mirefu kabisa.
And it was a huge hall, thousands of people.
Na ukumbi ulikuwa mkubwa wenye maelfu ya watu.
And every day they would have a program.
Na kila siku kulikuwa na tamasha la vijana.
And on that stage, I don't know how many, at least 7 drum sets.
Na pale jukwaani kulikuwa na karibu aina 7 za ngoma, karibu 7.
At least 7. And the youth would go in
Na vijana walikuwa wanaingia na wanaanza kucheza kwa kelele nyingi sana.
and they would make a bedlam of noise. And they would bash. They would jump onto the table, jump down and hit their butts and climb back up and hit their butts.
Na walikuwa wakirukaruka, wanasimama na kukaa, kisha wanapanda tena, wanakaa. Na pale alikuwepo mtu mmoja ambaye alikuwa anazipiga hizo ngoma kwa ustadi mkubwa sana, na watu walikuwa wanafurahia sana.
And they had guys bashing those drums. The Rolling Stones would have been delighted. And you know, my heart sank.
Na unajua, moyo wangu ulihuzunika sana.
And they had Willow Creek sermons on the one side, and that, what's his name?
Na walikuwa na mahubiri ya Willow Creek kwa upande mmoja,
That Pete white guy from Africa,
na anaitwaje yule mtu atokaye Afrika anayetoa masomo ya upande mwingine.
doing sermons on the other side.
Na watu walikuwa wakitikisa vichwa vyao.
People's heads were going, two totally different worlds, one camp meeting.
Dunia mbili tofauti kabisa ndani ya mkutano mmoja wa makambi. Na kwa kweli, wakati vijana walipokuwa na mambo yao na wazee pia walikuwepo, nao walifanya walivyofanya.
And of course, when the youth had their thing, then there was a recess for the older people, and they did whatever they did. I've told this story again before, but I'll tell it again because it's so encouraging.
Nimekwisha kukielezea kisa hiki na huwa nakirudia tena kwa sababu kinanitia moyo.
And here was this huge noise.
Na hapa kulikuwa na kelele kubwa sana.
And I was walking around there, and there was a huge foyer, and the halls went out of the foyer.
Nami nilikuwa nikitembea kuelekea hapo, na ulikuwa ukumbi mkubwa sana na kelele zilizagaa humo ndani, kila upande, upande kote ni kelele.
One that way, one that way, one that way. And there was this young West Indian guy, black guy, young,
Kisha alikuwepo huyu kijana wa India ya Magharibi, kijana mweusi, kijana mdogo kati ya miaka 20 hivi.
and he was standing outside the door of this bank.
Alikuwa amesimama nje ya mlango wa ukumbi huu.
And so I sidled up to him and I said to him, what are you doing here?
Kwa hiyo nikamwendea na kumuuliza, unafanya nini hapa?
He says, I'm waiting for my friends.
Akasema anawasubiria marafiki zangu.
I said, where are your friends? He said, they're in there.
Nikamuuliza wako wapi? Akajibu wako humo ndani.
And I said, well, why aren't you in there?
Nikasema vema, kwa nini wewe hauko humo ndani?
Well, I can't go in there because my Jesus.
Akajibu siwezi kuingia humo kwa sababu Yesu wangu hayuko humo.
One guy.
Kijana mmoja.
Well, would that prick your interest?
Vema, hiyo imeteka usikivu wako na mimi nilitekwa pia.
Pricked mine. So I said to him, friends are in there.
Kwa hiyo nikamwambia, lakini marafiki zako wako humo.
So why are you hanging outside?
Kwa hiyo kwa nini umebaki hapa nje?
Why don't you go away if you say Jesus is not in there?
Kwa nini usingeondoka kama umesema kwamba Yesu hayuko humo ndani?
Well, because my friends are in there.
Akajibu vema, kwa sababu marafiki zangu wako humo ndani.
I'm praying for them.
Kwa hiyo nawaombea.
And so we chatted a little bit, and I walked away, and I was thinking about this.
Kwa hiyo tuliongea kidogo kisha nikaondoka. Na nilikuwa nafikiri sana kuhusu hilo, kisha akanijia akiwa anakimbia akasema, tunaweza kuongea kidogo tena?
And he came running off and said, do you mind if we chat a little bit? So I said, no, it was huge foyer.
Nikasema hamna shida.
So I grabbed a chair there. There were chairs stacked in the one corner, and sat down, just he and I.
Tukatafuta viti pale kwenye kona moja tukazungumza pamoja. Yalikuwa mazungumzo karibu ya saa nzima.
And we spoke hours about all these things that interested the people and the problems in the church and the this and that.
Kwa hiyo tuliongea vya kutosha. Tuliongea kuhusu mambo yote hayo yanayowafurahisha vijana na matatizo yaliyomo kanisani na mengine mengi.
And every day they had these meetings.
Na kila wakati kulikuwa na mikutano hii jioni.
And then he said to me, tomorrow, can we chat again?
Kisha akaniambia tena, je, kesho tunaweza kuzungumza tena?
And I said, sure, I'll come round.
Nikasema ndiyo, nitakuwepo, tutaongea tena.
We'll chat again.
Kwa hiyo kesho yake nilienda pale na walikuwa wapatao 20.
So the next day I went there, and there were 20 of them
Kwa hiyo wakati makelele yakiendelea, sisi tulikuwa tunazungumza.
while the noise was going. And the next day I went again, and there were 200.
Na siku iliyofuata nilienda tena, sasa walikuwa karibu 200.
And then probably 300, 400.
Huenda hata 300 au 400, sikuweza kukumbuka vizuri, sikuwahesabu.
I can't remember. I didn't count them. But it was a huge crowd.
Lakini ulikuwa ni umati mkubwa wa vijana.
And you know what?
Na mnajua nini?
Not one of them really wanted Not one.
Hakuna hata mmoja aliyependa kuwa pale. Hata mmoja. Ulikuwa msukumo tu, msukumo wa rika.
It was peer pressure. Peer pressure. But what encouraged me is no matter how bad it looks,
Lakini jambo ambalo lilinitia moyo ni kwamba haijalishi muonekano wake mbaya, Mungu bado anao watoto wake.
God still has And don't think you can brainwash
Na msidhani ya kwamba mnaweza kuwaondolea vijana kila kitu kichwani kwa kutumia makelele ya miziki.
bedlam of noise. You can't brainwash them.
Hamuwezi. Haiwezekani.
Some destroy the solemn impression they may have made upon the people by raising their voices to a high pitch and hallooing and screaming out the truth.
Baadhi wanaharibu muonekano wa heshima ambao wameuweka juu ya watu kwa kuziinua sauti zao mpaka hatua ya juu zaidi na kupaza sauti za vilio na kelele juu ya ukweli.
When presented in this manner, truth loses much of its sweetness and force and solemnity.
Ukweli unapowasilishwa kwa jinsi hii unapoteza utamu wake, nguvu yake na heshima yake.
If the voice is toned down right, it has solemnity and modulated so as to be even pathetic,
Lakini kama sauti iko chini na ina heshima na imepangiliwa vizuri mpaka kutia huruma,
it will produce much better impression.
itafanya mvuto wa ukweli.
The Holy Spirit never reveals itself in such methods, in such a bedlam of noise.
Roho Mtakatifu kamwe hajifunui kwa njia hizo za makelele.
This is an invention of Satan to cover up his ingenious methods of making the manifest pure, sincere, elevating, ennobling, sanctifying truth for this time.
Haya ni mavumbuzi ya Shetani ili kuzifunika njia zake za werevu kwa kufanya ukweli wa wakati huu ulio safi wa kweli unaoinua, unaovutia na kutakasa ukose matokeo.
A bedlam of noise shocks the senses, perverts that which if conducted right might be a blessing.
Vurugu za makelele hushtua hisia na kuzipotoa kwamba ikiwa kelele hizi zitafanywa kwa usahihi zitakuwa baraka.
Or that church in California,
Kuna kanisa huko California, kanisa kubwa ambalo mchungaji wake alikuwa na hereni ndefu kwenye masikio yake na shati likiwa wazi hapa mbele.
big church, where that youth pastor had that earring in his ear, shirt open to here. I think he had more chest hairs than he chose to have to show everyone.
Labda anafikiri alikuwa na kifua kizuri ambacho aliamua kumuonesha kila mtu, na ana gitaa ya umeme imefungwa shingoni akiwa anaipiga kwa kelele.
And this electric guitar around his neck, bashing it away. And I also sat there and I thought, wow, I think you should play a little bit louder.
Na nilikaa pale na kuwaza, wao, nafikiri unapaswa kuongeza sauti.
What did Elijah was very naughty, you know that?
Mnajua Eliya alikuwa mkali.
He was naughty. They didn't actually translate it right in the Bible.
Mnafahamu alikuwa mkali sana. Hawakuitafsiri vizuri ndani ya Biblia.
They're too ashamed to put it right.
Waliona aibu pengine kuiweka jinsi ilivyo.
They sort of put it euphemistically.
Waliweka katika tafsida.
Elijah actually says, perhaps you should make more noise because I think your God is on the toilet.
Kimsingi Eliya anasema, pengine mnatakiwa kuongeza sauti kwa sababu nafikiri Mungu wenu yuko chooni anajisaidia.
He's relieving himself. It says so in some translations, it has it.
Inasema hivyo katika baadhi ya tafsiri.
Perhaps he's relieving himself.
Pengine anajisaidia.
Perhaps he's on holiday.
Pengine yuko likizo, nani ajuaye?
Who knows? You know?
Pengine labda amelala.
Perhaps he's asleep. Perhaps you know.
Pengine labda badilisheni kanuni.
Just turn up the decibels. So these are the thoughts that go through your head.
Kwa hiyo hizi ni fikra ambazo zinapita kichwani mwako.
The powers of satanic agencies blend with the din and the noise and have a carnival, and this is termed the Holy Spirit's work.
Nguvu za mawakala wa kishetani zinaungana na fujo na makelele na kupumbaza akili, na jambo hili huitwa kuwa ni kazi ya Roho Mtakatifu.
And if we have our youth congresses and our youth organizations, then this is what happens.
Na tunapokuwa na mikutano ya vijana na vyama vya vijana, basi hayo ndiyo yanayofanyika.
We think that we are heard by our bedlam of noise.
Tunafikiri kuwa tunasikiwa kwa makelele yetu mengi.
I was recently in Europe.
Nilikuwa Ulaya hivi karibuni.
There are lots of countries.
Kuna conference nyingi huko Ulaya, nyingi sana.
Lots.
Na katika mojawapo, rais wa Union aliniita na tukawa na mazungumzo.
And one of them, the union president called me in. We had a chat. And he said to me, for the first time, I can understand you for a little bit.
Akaniambia, unajua, kwa mara ya kwanza naweza kukuelewa kidogo na naweza kuelewa jinsi ambavyo unaweza kuwa unajisikia,
And I can understand how you must also feel sometimes. Because we've just been forced by a higher authority, they, to take part in these festivals.
kwa sababu tunalazimishwa na ngazi za juu kuanzisha haya matamasha ya vijana. Na unioni hii iliamua ya kwamba kamwe sisi hatutawachukua vijana wetu kwenda kwenye hiyo miziki ya makelele.
And this union decided, no, they will not take their to take part in such a bedlam of noise.
And the pressure on them was absolutely unbelievable.
Na msukumo uliokuwepo kwao ulikuwa mkubwa sana, usio wa kawaida. Lakini walisimama.
Stood. Don't write off all union presidents in the Seventh-day Adventist Church.
Usiwadharau viongozi wa Union wa kanisa la Waadventista wa Sabato.
Don't write off all conference presidents and division presidents in the Adventist Church.
Usiwadharau viongozi wote wa conference na division katika kanisa la Waadventista wa Sabato.
And even those that appear
Hata wale ambao wanaonekana kuwa kwa macho ya kawaida wameshuka ukutani, huwezi kujua ya kwamba nani ni Haruni
to the normal eye totally off the wall, you don't know whether they're Aaron, whether they're Caiaphas, whether they are Manasseh, or whether they are Josiah.
au nani ni Kayafa au nani ni Manase au nani ni Yosia.
You don't know. So just leave the judgmental part to God.
Wewe huwezi kujua. Kwa hiyo hukumu mwachie Mungu.
No encouragement should be given to this kind of worship. I don't give any encouragement to this kind of But I've said consistently, we stay in this church and we buy ourselves a bucket of glue and we sit down.
Aina ya hii ibada haipaswi kutiwa moyo hata kidogo. Sitii moyo kamwe kwa ibada ya namna hii. Lakini nimesema mara kwa mara, tunabaki ndani ya kanisa hili na tunaweka gundi kwenye viti na kukaa.
And now I do that. I did that at that youth camp.
Na mimi nafanya hivyo.
You know how many people came to me?
Nilifanya hivyo kwenye ule mkutano wa makambi. Na mnajua watu wangapi walinijia?
Hundreds. Young afterwards, just because of what I did.
Mamia ya watu, vijana wadogo. Na ni kwa sababu ya kile nilichofanya.
Nothing. When they sat down in the major service to sing this kind of stuff, with arms flying.
Unajua nilifanya nini? Sikufanya chochote. Nilipokaa chini kwenye ile ibada, wao wanaanza kuimba nyimbo hizo wakiwa wanarusharusha mikono, sijui hata wanatafuta nini.
I don't know whether what in Australia, I could still understand it. There's lots of going like this in order to wipe them away.
Ingekuwa Australia ningesema angalau wanafukuza inzi, kwa sababu kule kuna inzi wengi, na kwa hivyo unaweza ukarusharusha mikono.
England, no flies. I mean, why they were going like this? So they sing these songs and they go crazy.
Lakini Uingereza hakuna inzi.
And me, I sit.
Sasa kwa nini unarusharusha mikono namna hiyo?
I don't get up.
Sijui kwa kweli.
I just sit in my pew and I take out my Bible and I start reading.
Kwa hiyo wanaimba nyimbo hizi mpaka wanachanganyikiwa. Lakini mimi nakaa tu, sisimami, nakaa kwenye kiti changu, nachukua Biblia yangu, naanza kusoma.
And then they sing a hymn, normal hymn. Every now and then they do that.
Kisha wanaimba nyimbo za kitabuni, wimbo wa kawaida wa kitabuni.
You notice that. Syncretism.
Siku hizi wanafanya hivyo kanisani.
Then I stand up and I sing like crazy.
Mmegundua hilo, muunganiko wa ukweli na uongo.
The next one is a fly eradicating process again.
Na hapo ninasimama na naimba kwa furaha sana.
I sit down and I read my Bible.
Wimbo mwingine unakuwa ule wa kufukuza nzi, nakaa tena chini, nasoma Biblia yangu.
People watch you. They notice that. They come to you and they say, why do you do that?
Na watu wanakuona, wanakutazama, kisha wanakujia, kwa nini ulifanya vile?
I said, I don't think my God is dead. I don't think that I have to have gesticulations to get his attention.
Nawaambia kwa sababu sifikiri kwamba Mungu wangu ni kiziwi. Sifikiri kuwa anapaswa kuweka msisimko mkubwa ili niweze kuvuta usikivu wake.
Like people who take up Eastern mysticism and they learn to contort their bodies.
Unajua, kuna watu ambao wanachukua mafundisho ya umizimu ya mashariki na kujifunza kubinua miili yao.
Eventually they can get their legs into a knot and they can plug their toes into their ears.
Hatimaye wanaweza kuikunja miguu yao na kuingiza vidole vyao kwenye masikio, na ndipo Mungu wao anapopata usikivu.
And then God that gets their attention. They say, wow, that's cool. I mean, how did you get into that knot?
Wow, hii ni nzuri, uliwezaje kufanya hivi?
I really must have sat to you, you know.
Hapana, lazima uwe na uwezo huo, ndipo unapokuwa na uzoefu wa kushangaza na Mungu.
And then you have this amazing experience with God. I don't believe in salvation by contortion.
Siamini wokovu kwa njia ya kujikunja viungo.
Do you believe it?
Ninaamini ya kwamba wokovu wa namna hiyo haupo.
No. Worship should not include a bedlam of noise.
Ibada haipaswi kuhusisha makelele.
It is impossible to estimate too largely the work that the Lord will accomplish through his proposed vessels in carrying out his mind and purpose.
Haiwezekani kukadiria kwa ukubwa wake kazi ambayo Bwana ataikamilisha kupitia kwa vyombo vyake alivyoviteua katika kubeba fikra zake na makusudi.
The things you have described. And then he talks about Indiana, that would come in again.
Baada ya hapo akaelezea lile tukio ambalo lilitokea Indiana, na haya yatatokea tena.
And there will be shouting with drums and music and dancing again in the church in California.
Na kutakuwa na kupiga kelele na ngoma na miziki tena na tena katika kanisa la California.
This drum set was there and everything was going crazy on the stage.
Vifaa hivi vya ngoma vilikuwa vimepangiliwa na kila kitu kilikuwa tayari jukwaani.
And then there was my sermon. It was young people.
Kisha lilikuwa hubiri langu.
It was thousands of young people.
Ulikuwa mkutano wa vijana, walikuwepo maelfu ya vijana.
And in the middle of my talk, this young guy gets up in the audience and says, excuse me, I want to ask you a question.
Na katikati ya hubiri langu kijana mmoja alisimama katikati ya umati na kusema, tafadhali, nataka kukuuliza swali.
I said, well, what is it?
Nikasema, ni swali lipi?
He said, what do you think about the drum set behind you?
Akasema, unafikiri nini kuhusu hizo ngoma zilizo nyuma yako?
He was provocative.
Alikuwa mchokozi, si ndio? Kwa hiyo nikasema, nimefurahi sana kuziona.
So I said, I'm delighted to see it. And I carried on.
Kisha nikaendelea na somo langu.
Total silence.
Umati wote ulikuwa kimya.
And then about 30 minutes later, oh, by the way, you want to know why I'm delighted to see this drum set?
Kisha baada ya dakika 30 nikasema, kwanza mnataka kujua kwa nini nimefurahishwa kuona hizi ngoma?
And he said, yes.
Wakasema ndio.
I said, because Ellen White said just before the close of probation, drums will come into the Seventh-day Adventist Church.
Nikasema kwa sababu Ellen White alisema kwamba kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema ngoma zitakuja ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato.
I'm delighted that we're going home.
Kwa hiyo nimefurahi kwamba tunaenda nyumbani.
So as a people, we seem to oscillate between lifeless worship to try and compensate for the bedlam on the one hand, and a charismatic praise service on the other.
Kwa hiyo sisi leo tunaonekana kubembea katikati ya ibada isiyo na uhai. Tunajaribu kuweka mbadala kwa ngoma za makelele kwa upande mmoja na huduma za sifa za kikarismatiki kwa upande mwingine.
We actually all need rebuke, don't we?
Kwa hiyo wote kimsingi tunahitaji onyo na kemeo.
I mean, James White used to walk down the passage and say, get some life into you.
James White alipenda kutembea katikati ya watu na kuambia, huisheni uimbaji wenu, mnafanya nini hivi?
What are you doing? Sing.
Imbeni, imbeni kama watu wanaomaanisha kwa Mungu.
Sing as though you mean it to God. There's nothing wrong with singing as though you really mean it.
Kwani kuna ubaya wowote kumwimbia Mungu kama mnamaanisha?
Have you seen have been in services like that?
Je, mmewahi kuona ibada ambazo watu wanaimba Lakini midomo hata haitoi sauti.
The lips hardly move. That's the other extreme.
Hiyo ni hatari nyingine.
We don't have to be dead,
Hatupaswi kuwa kama wafu, lakini pia hatupaswi kuwa na hayo makelele.
but we don't have to have bedlam of noise. And I
Na unajua, nilipata huu uzoefu wa kushangaza, uzoefu wa Isaya.
experience of Isaiah. Then flew one of the seraphims unto me, having a live coal in his hand, in which he had taken with a tongs from the altar, and he laid it upon the mouth and said, Lo, this has touched thy lips, and thine iniquity is taken away, and thy sins purged, Isaiah.
Kisha mmoja wa wale maserufi akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake ambalo alikuwa amelitwaa kwa matoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili nimekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa.
Isaiah had denounced the sin of others,
Isaya alikuwa amekemea dhambi za wengine, lakini sasa anajiona mwenyewe pia akiwa amewekwa kwenye shutuma hiyo hiyo ambayo alikuwa anawatangazia wengine.
but now he sees himself exposed to the same condemnation that pronounced upon them. He had been satisfied with a cold, lifeless ceremony in his worship to God.
Alikuwa ameridhishwa na hali ya ukimya na sherehe zisizo na uhai katika ibada yake kwa Mungu.
He had not known this until the vision was given him from the Lord, how little now appeared his wisdom and talent as he looked upon the sacredness and majesty of the sanctuary, how unworthy he was, how unfitted.
Hakuwa amelijua hili mpaka maono yalipoletwa kwake kutoka kwa Bwana. Ni kwa kiasi kidogo jinsi gani hekima na vipaji vyake vilionekana alipotazama utakatifu na ukuu wa patakatifu. Ni kwa jinsi gani alijiona asivyostahili, asivyofaa kwa huduma takatifu.
What do we do when we worship God?
Tunafanya nini tunapomwabudu Mungu?
Are we dead as doornails, or do we do the opposite and make total idiots of ourselves?
Je, tunaabudu kama wafu au tunafanya kinyume na kujifanyia ujinga wenyewe?
The vision given to Isaiah represents the condition of God's people in the last days.
Maono yaliyowasilishwa kwa Isaya yanawakilisha hali ya watu wa Mungu katika siku za mwisho.
They are privileged to see by faith the work that is going forward in the heavenly sanctuary, and the temple of God was opened in heaven, and there was seen in the temple the ark of the covenant.
Wana upendeleo wa kuiona kwa imani kazi inavyofanyika katika patakatifu pa mbinguni. Kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa na sanduku la agano likaonekana ndani ya hekalu lake.
They look by faith into the Holy of Holies and see the work of Christ in the heavenly sanctuary.
Wanapotazama kwa imani ndani ya patakatifu pa patakatifu na kuiona kazi ya Kristo katika patakatifu pa mbinguni, wanajiona kuwa wao ni watu wenye midomo michafu, watu ambao vinywa vyao vimekuwa vikiongea ubatili, ambao vipawa vyao bado havijatakaswa na kufanya kazi kwa utukufu wa Mungu.
They perceive that they are a people of unclean lips, people whose lips have often spoken vanity and whose talents have not been sanctified and employed to the glory of God. We just don't get it right. Satan is a master at confusing us.
Hatuwezi kupatia wenyewe. Shetani ni mkuu wa kazi ya kutuvuruga.
The Savior said, except a man be born from above, unless he shall receive a new heart, new desire, purposes and motives leading to life, cannot see the kingdom of God.
Mwokozi alisema mtu asipozaliwa mara ya pili, asipopokea moyo mpya, shauku mpya na kusudi na msukumo uongozao katika maisha mapya, hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Marvel not that I said unto you, do not be born again.
Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
So we need a rebirth.
Kwa hiyo tunahitaji kuzaliwa upya, tunahitaji kubadilishwa, tunahitaji badiliko la jumla.
We need to be changed. We need a total transformation. It is not enough to perceive the loving kindness.
Haitoshi kuutambua upendo wa Mungu.
Don't people often say that?
Je, watu hawa huwa hawasemi hivyo?
That's all you need? Not enough.
Kwamba hicho ndicho pekee tunachotaka?
To see the benevolence, the Father's caringness of his character is not enough.
Kuona wema wake, huruma ya Baba, tabia yake bado haitoshi.
To discern the wisdom and justice of his law, to see that it is founded upon eternal principle of love.
Kuielewa hekima na haki ya sheria yake, kuona kwamba imejengwa kwenye msingi wa milele wa upendo.
Paul the Apostle saw all this and then said, I consent that the law is good, the law is holy, the commandment holy, just and good.
Mtume Paulo aliyaona yote haya, kisha akasema, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na njema.
But he added, in bitterness and soul anguish and despair, I was carnal, sold under.
Lakini akaongezea kwa uchungu ndani ya nafsi yake na kukata tamaa,
We have to see our condition.
mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi.
Oh, wretched man that I am.
Tunapaswa kuona hali zetu. Oh, maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Who shall deliver body of death? You know, I was one of my normal selves one day.
Siku moja nilikuwa katika fikra nzito sana.
I was hot.
Nilikuwa katika hali ngumu.
And I said things and did things which were just in my eyes bad.
Na kila nilivyokuwa nafanya na kupanga vilionekana ni vibaya sana mbele zangu.
So I phoned my good friend and I said to him, you know what?
Kwa hiyo niliamua kumpigia simu rafiki yangu, nikamwambia, unajua nini?
I think the angel just took his pen and wiped me out.
Nafikiri malaika wamechukua kalamu na kulifuta jina langu katika kitabu cha uzima.
And he said to me,
Akaniambia, nina furaha sana. Na furaha sana ya kwamba hatimaye umefika kwenye hilo hitimisho kwamba hakuna zuri lolote ndani yako.
I'm so happy that you finally come to the conclusion that there's nothing. I have such nice friends.
Nina marafiki wazuri.
Behold the Lamb of God which takes away the sins of the world.
Tazama mwanakondoo wa Mungu azichukuaye dhambi za ulimwengu.
That's our only hope.
Hilo ndilo tumaini letu pekee, ndilo tumaini letu pekee.
That's our only hope. 1 Kings 18:36 to 44.
Wafalme wa Kwanza 18:36 mpaka 44.
And it came to pass at that time of the offering the evening sacrifice.
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni.
All these things are important.
Vitu vyote ni muhimu, kila neno hapa ni muhimu.
Every single word. The evening sacrifice is the end of the ministry.
Dhabihu ya jioni ni mwisho wa huduma.
The morning sacrifice represented Christ at the beginning of his The morning sacrifice, the end of the ministry was a lamb.
Dhabihu ya asubuhi inamwakilisha Kristo katika mwanzo wa huduma yake. Na mwanzo wa huduma yake alikuwa mwanakondoo, na mwisho wa huduma yake alikuwa kondoo dume.
The end of the ministry was a ram.
Mambo ya kuvutia sana haya.
Fascinating stuff. And Elijah's prayer.
Na kuna ombi la Eliya.
He came near and he said, Lord God of Abraham, Isaac, and Israel, let it be known this day that thou art God in Israel.
Akasema, "Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ni Mungu katika Israeli.
He didn't have an earring.
Hakuwa na hereni za masikioni, hakuwa na gitaa ya umeme, hakuwa na zile aina saba za ngoma ili aweze kuvuta usikivu wa Mungu.
He didn't have an electric guitar. He didn't have 7 drum sets to Get God's attention. And that I am thy servant, that I have done all these things at thy word.
Na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Hear me, O Lord, hear me, that these people may know that thou art the Lord God, and that thou hast turned their hearts.
Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie.
And then the Lord sent this fire, consumed the burnt sacrifice, the wood, the stones, the dust, licked up the water, everything was gone.
Ndipo moto wa Bwana ukashuka, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi. Ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mifereji, kila kitu kikateketezwa, na watu wakasema Bwana ni Mungu.
And the people said, when are we going to have services like that again in our church?
Ni lini tutakapokuwa na ibada hizo ndani ya kanisa letu?
When are we going to come to life and say, the Lord God, He is God?
Ni lini tutakapoenda kuwa hai na kusema Bwana ni Mungu, Bwana wake?
And then comes the next thing.
Kisha linakuja jambo lingine.
Elijah said to them, then take the prophets of Baal, let not one of them escape.
Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja, wakamateni.
And they took them. And Elijah brought them down to the brook Kishon, and he slew them.
Na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni akawaua wote. Je, upi utakuwa utimilifu wa hili?
What would be the antitype? That we go and pick up our swords and kill everybody who's doing Baal worship in the church?
Ili twende na mapanga yetu kuwaua kila mmoja anayefanya ibada ya Baali kanisani?
Would that be a good antitype?
Je, huo utakuwa utimilifu sahihi? Hapana, ushuhuda wa moja kwa moja ndio utakaofanya hivyo, sio sisi.
No, the straight message will have to do this, not us. What did Jesus say when Peter took out his sword?
Yesu alimwambia nini Petro alipochukua upanga wake?
He said,
Alimwambia ya kwamba inatosha, inatosha.
it is enough. And what did he say to sons of Zebedee?
Na aliwaambia nini wana wa Zebedayo? Aliwaambia, hamjui jambo mnaloliomba, hamjui chochote.
You don't know the spirit you are. You don't know. So these are important considerations.
Kwa hiyo haya ni mambo ya muhimu ya kuzingatia.
But one thing is for sure, the Baal worship
Lakini jambo moja ni hakika, ibada ya Baali ndani yetu inapaswa kufa
in whatever form it is.
kwa namna yoyote ile.
The worship of Asherah, which was salvation by my works, by myself.
Ibada ya Ashera ambayo ilikuwa wokovu kwa matendo yangu, kwa nafsi yangu mwenyewe,
Because remember, Asherah is the female deity.
kwa sababu kumbukeni, Ashera ni mungu mke, na katika kanisa Katoliki anawakilishwa na Maria, si ndio?
In Roman Catholicism, it's represented by Mary, isn't that right? And Mary is born immaculate.
Na Maria alizaliwa katika hali ya utakatifu na alipata mimba bila dhambi, kumaanisha kwamba anayo tiketi ya kwenda mbinguni bila kupitia kifo cha Kristo.
She had an immaculate conception, which means she has the ticket to heaven without the death of Christ. That's worship.
Hiyo ibada ni kujitakasa mwenyewe.
Sanctification by self.
Hapana, hapana. Kila mmoja anahitaji kemeo hapa.
Everybody stands rebuked here. The conservatives who say, here I am, look at me, I don't eat cheese anymore.
Na wale wote wahafidhina wanaosema kuwa nitazame mimi, sili nyama tena. Huo ni upande mmoja.
That's the one side. And the other side is the let's make a bedlam of noise because Baal is probably relieving himself and he needs to get our attention.
Na upande mwingine unasema hebu tutengeneze ngoma tupaze sauti na kelele, kwa sababu Baali huenda anajisaidia na anahitaji kushtuliwa.
Both of them, slew them.
Wote hawa aliwaua wote.
Let's kill the prophets of Baal.
Hebu tuwaue manabii wa Baali ndani yetu.
Let's kill the prophets of Baal.
Hebu tuwaue manabii wa Ashera na tuue mwelekeo wetu wa kwenda na kuwa pamoja na Babeli.
And let's get rid of our propensity to go and be with Babylon. I've seen it all.
Na mnajua nimeyaona yote haya, nimeyaona yote kanisani mwangu.
I've seen it all in my church. I cannot believe what I
Siwezi kuamini ambayo nimeyaona katika kanisa langu.
was in an East Bloc.
Nilikuwa katika nchi za mashariki.
I have many stories, eh?
Nina visa vingi sana.
I'm going to tell them.
Ngoja niwaambie.
Tell them I sat there. This is the same place where the man ate all the unclean food and I
Mnajua hili ndilo lile eneo ambalo yule jamaa alikula vitu vyote najisi. Na nilikuwa nimerudi tena eneo lile lile.
In that same place, they had an ecumenical weekend, and I was unfortunate enough to be there at the time.
Kumbe ilikuwa ni siku ambayo umoja wa makanisa walikuwa wanakutana, na kwa bahati mbaya na mimi nilikuwa pale
In our headquarters.
ndani ya makao yetu ya kanisa.
In ours. And that night, there was the entourage with the cardinal, with about 50 nuns walking behind him.
Na usiku ule kulikuwa na kundi la watu pamoja na kardinali ambaye alikuwa akitembea nyuma yao. Kwa kweli ilikuwa picha nzuri sana, ningepaswa kuichukua.
It was a nice picture I should have taken. And then all the monks, and then all the Orthodox priests and the Protestant representatives,
Kisha mapadre wote na makuhani wa Kiorthodoksi na wawakilishi wa Kiprotestanti na mmoja wa viongozi wetu.
and one of the leading men of ours. Oh, no, thing to listen to.
Ilikuwa aibu sana kumsikiliza jinsi ambavyo alimuinua kardinali kwenye jukwaa lile la heshima, mpaka kardinali akapatwa na butwaa, akashangaa, akasema sikujua kabisa kwamba kanisa la Waadventista nalo lilikuwa kwenye huu muungano.
How he lifted the cardinal up. That even the cardinal was surprised. He said, I wasn't even aware that the Adventist Church was so ecumenical. And I looked at this, I was sitting in the audience, invited from Africa, professor, you know, they had a fancy guest.
Nikatazama huku na huko, nilikuwa nimekaa upande wa watu walioalikwa kutoka Afrika, na huyu profesa, unajua, walikuwa na mgeni wa aina yake, na nilikaribia kufa kwa sababu kisha akasema pia tunaye mgeni kutoka Afrika, tafadhali simama uweze kumwambia neno moja kardinali.
And I nearly died because then he said, we even have a guest from Africa who would wish to welcome you with a word of welcome from Africa.
Tafadhali kama hautajali unaweza kuja hapa mbele.
Would you care to come through?
Nilifikiri naenda kufa.
I thought I was going to die. And I got up, and the sweat was starting to come on my brow, and I thought the third angel's message won't go down because I won't believe circumstances.
Nilisimama na jasho jembamba likaanza kunitoka, nikawaza kuwa jumbe za malaika watatu haziwezi kudondoshwa chini kwa sababu ya hali hii.
Second angel's message, Babylon is fallen.
Ujumbe wa malaika wa pili, Babeli umeanguka, siamini kama na huo ujumbe unadondoka pia.
I don't think that'll go down too well. I'm stuck with the first angel's message here.
Na baki sasa na ujumbe wa malaika wa kwanza hapa.
So I went to the front and I said,
Kwa hiyo nilienda mbele nikasema, napenda kukusalimu Bwana Kardinali na kila mmoja hapa.
I wish to greet you, Mr. Cardinal, and everyone else.
Mtu yeyote anayependa Injili ya milele, mtu yeyote anayetaka kuja katika Injili ya milele, karibuni sana.
Loves the everlasting gospel. Anyone who wants to come into harmony with the everlasting gospel, welcome. And I went and sat down again.
Kisha nikaenda na kukaa chini tena.
And this other pastor next to me, he was dying of laughter.
Alikuwepo pasta pembeni yangu, alikuwa anakaribia kufa kwa kicheko.
We have strange things happening in our church.
Je, tunavyo vitu vigeni vinavyotokea ndani ya kanisa letu?
You know that? We love to sit at Jezebel's table.
Tunavyo, ndio. Tunapenda sana kukaa kwenye meza ya Jezebeli.
And Elijah went to the top of Carmel and he cast himself down upon the earth and put his face between his knees.
Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini.
Now it gets interesting, and he said to his servant, go up now, look towards the sea.
Sasa inazidi kuvutia. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari.
And he went and looked and said, there's nothing.
Akakwea akatazama na kusema hakuna kitu.
And he said, go again.
Naye akanena, enenda tena mara saba.
7 times. I bet sweat was coming on his brow.
Nafikiri jasho lilikuwa linamtoka.
Don't you think so?
Hamfikiri hivyo?
I think he was sweating.
Nafikiri alilowana kwa jasho, kwa sababu alikuwa amemwambia Ahabu, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele.
Because he just said to Ahab, get up, eat and drink, for there's the sound of an abundance of rain. And here was nothing.
Na hapa hapakuwa na chochote, anga angavu.
Blue sky. I'm making an idiot of myself here.
Hapa ni kama anajidanganya.
And he put his head between his knees and said, oh Lord, please, please don't let me look like
Akapiga magoti tena na kusema, Bwana tafadhali, tafadhali usiniache, nisije nikaonekana mdanganyifu hapa.
there's nothing.
Hakuna kitu hapa.
And it came to pass at the seventh time that he said, behold, there arises a little cloud out of the sea like a man's hand.
Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu.
Does that ring a bell in another context?
Je, hili linagonga kengele katika muktadha mwingine?
Wow, this is just before the coming of Christ.
Wow, hii ni punde kabla ya kurudi kwa Kristo.
There isn't much time between these things.
Hakuna muda mrefu katikati ya mambo haya.
The typology is wonderful.
Kiwakilishi cha ajabu sana.
And soon there appeared in the east a small black cloud.
Punde upande wa mashariki linatokea wingu dogo jeusi.
Does that ring a bell?
Je, hii inagonga kengele?
About half the size of a man's hand.
Kiasi cha nusu ya mkono wa mtu.
And people of God know this to be the sign of the Son of Man.
Watu wa Mungu wanajua hii ni dalili ya mwana wa Mungu.
A solemn silence.
Kwa ukimya mkubwa
They gazed upon it as it brought nearer the earth, becoming brighter and more glorious.
wanalitazama, na kadri linavyozidi kuikaribia dunia linazidi kuwa angavu na lenye utukufu mwingi, ambalo huo ndio ujio wa Kristo mara ya pili.
It comes to second coming of Christ. Here it was rain, rain, abundant.
Lakini hapa kulikuwa na mvua, mvua, mvua nyingi.
And there's the brook. Not much of a brook, I was there.
Na hapo kuna eneo sio kubwa sana, nilikuwa hapo.
This is where the blood flowed.
Hapa ndipo damu zilipotiririka.
This is where the Baal priests disappeared.
Hapa ndipo makuhani wa Baali walipouawa.
This is where the priests of Asherah, those that sat at Jezebel's table, right there, Elijah slaughtered them all.
Hapa ndipo makuhani wa Ashera, wale waliokuwa wameandaa meza ya Yezebeli. Hapa ndipo Eliya alipowaua wote.
So it is the Elijah message, the antitypical message that will purge and cleanse the church of these things.
Kwa hiyo ni ujumbe wa Eliya, ujumbe wa utimilifu wa Eliya, ndio utakaoondoka na kulisafisha kanisa dhidi ya vitu vyote hivi.
But in case we think it's always the other guy, where does that Baal and that Asherah and Jezebel really sit in here?
Lakini kama tukifikiri kuwa siku zote ni mtu mwingine, ni wapi ambapo Baali na Ashera na Yezebeli wamekaa humu kanisani?
Let's get real.
Hebu tuwe halisi. Hebu tujianzie wenyewe.
Let's start with ourselves. That's my good friend Francois.
Huyo ni rafiki yangu mzuri Francois, nilipaswa kumweka hapa.
I had to put him in there.
Huyu ndiye aliyeniambia ya kwamba nitafute chujio la hewa kwa sababu nitaendelea kukaa mavumbini.
Yes, he's the one who says, get yourself You're going to stay in the dust. Now, on Mount Carmel Valley Park, Kishon River, gives you all the
Sasa kwenye hii hifadhi ya bonde hili, kwenye huu mto, kuna maelezo yote haya.
The Valley Park was developed on the banks of the Kishon River, one of the largest and most important in Israel.
Hifadhi ya bonde hili iliendelezwa kwenye kingo za mto Kishon, moja ya mito mirefu na muhimu huko Israeli.
The Kishon River drains an area of so many kilometers, blah, blah, blah.
Mto Kishon unatiririsha maji katika eneo la kilomita za mraba 11,000 na kwa mara ya kwanza umetajwa ndani ya Biblia katika Waamuzi 5:21.
It was first mentioned in the Bible in Judges 5:21. The river Kishon swept them away, that ancient river, the river Kishon.
Mto ule wa Kishon uliwachukua ule mto wa zamani, mto Kishon.
Not a word of what happened here.
Hakuna neno hata moja la kitu kilichotokea hapa.
Not a word.
Hakuna hata moja.
Actually, that story is also typological
Kimsingi kisa hiki pia ni kiwakilishi na kinahusika katika utimilifu wake wa Harmagedon.
and has to do with an antitypical Armageddon. But I don't think they discerned it. No, no, no.
Lakini sina hakika kama walitambua hilo.
Let's keep that story away.
Hapana, hapana, hapana.
And let's put the Baha'i center on Carmel.
Hebu tukiache kisa hicho na tuiweke Bahai katikati ya Karmeli.
It's interesting how Satan always wants to put his stamp in places where God did the most magnificent things.
Inavutia sana jinsi ambavyo shetani siku zote anataka alama katika maeneo ambayo Mungu alifanya jambo kubwa.
So this is the Baha'i World Headquarters and Shrine of the Bab, the one, the gate, who says, I'm the gate to heaven?
Kwa hiyo haya ni makao makuu ya Bahai na eneo takatifu la Babu na lango. Nani aliyesema mimi ni mlango wa kwenda mbinguni?
Jesus said, I'm the door.
Yesu alisema mimi ndimi mlango.
So it's either this Bab guy or it is Jesus, one of the two, right?
Kwa hiyo ama ni huyu Bahai ama ni Yesu. Mmojawapo, si ndio? Chagua utakaye kumtumikia.
Choose whom you will serve. And
Na hiyo ndiyo picha hapo Karmel, na aliichukua kuanzia juu mpaka chini, pamoja na hizi alama zote na bustani yake ya kuvutia, miti yake na eneo lake takatifu la Ashera, na alama zote hizo za ibada ya jua na bustani yake nzuri ya Babeli ambayo inaning'inia.
there it is, right on Carmel. And he takes the top to the bottom with all his nice symbols and his beautiful gardens, his groves, islands of Asherah, his symbols of sun worship, and his beautiful hanging gardens of Babylon. And he is the Bab.
Tulikuwa tunasafiri kuelekea Syria, tukafika katika mji mdogo.
We were traveling to Syria once and we came to a little town. I've never seen such chaos in all my life.
Sijawahi kuona vurugu katika maisha yangu kama zile.
The town's name was Bab El, which is the opposite of El Bab.
Jina la mji ule liliitwa Bobu Elo, ambalo ni kinyume na El Bob.
Now, if the town was El Bab, which is the opposite of Bab El, so it's the gate to God, God's gate.
Sasa kama mji ulikuwa El Bobu, ambalo ni kinyume na Bob Elo, kwa hiyo ni lango la kwenda kwa Mungu au lango la Mungu. Na nikawaza inakaaje hii?
And I thought, how fitting. I should actually show a little video of it somewhere in there.
Ningewaonesha video ya eneo hilo, hata moja nafikiri ninayo.
I must have it.
Hamjawahi kuona vurugu kama hizo, alama kamili ya Babeli.
You've never seen such chaos. Perfect symbol of Babylon. But look how nice it looks.
Lakini tazama jinsi ulivyo mji mzuri.
They even have the Hanging Gardens of Babylon.
Hata kuna bustani ya Babeli inayoning'inia eneo takatifu la Bahai.
The Shrine of the Bab, 21st of March 1901, the mortal remains of the Bab, one of the central figures of the Baha'i faith, was interred in the shrine that is focal point of the gardens.
Tarehe 21 mwezi wa 3 1909, masalio ya Babu, mmoja wa watu muhimu katika imani ya Bahai, alizikwa katika eneo hilo takatifu ambalo ni kitovu cha bustani hizi.
Martyred in Iran in 1850, the Bab had devoted himself to preparing the way for the Baha'u'llah, founder of the Baha'i faith.
Aliuawa huko Irani mwaka 1850. Babu alikuwa amejitoa maisha yake kuandaa njia kwa ajili ya Bahaula, mwanzilishi wa imani ya Bahai, na kwa ujumbe wake wa umoja wa wanadamu.
Message of unification. Come out and be separate, come together.
Tokeni kwake mjitenge, wao wanasema njooni pamoja, ujumbe ulio kinyume kabisa.
The opposite message. Elias was a man subject to like passions as we are.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3.5.
And he prayed earnestly that it might not rain, and it rained not on earth by the space of 3 years and 6 months. And then he prayed earnestly, and it poured.
Kisha akaomba kwa dhati, nayo ikamwagika.
And saying, sirs, why do these things?
Wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya haya?
We also are men in like passions with you.
Sisi nasi tu wanadamu hali moja na ninyi.
Acts 14:15.
Matendo 14:15.
So the Elijah message and those who represent the Elijah message have a terrible drought up to a point when we get rid of what's wrong.
Kwa hiyo ujumbe wa Eliya na wale wanaowasilisha ujumbe wa Eliya wana ukame wa kutisha mpaka kwenye hatua ambayo tutaondoa mabaya katikati yetu. Je, hii ni sawa?
Is that right? Does that make typological sense?
Je, inaleta kiwakilishi katika mantiki?
So we can pray till we're blue in the face for the outpouring of the latter rain in the church.
Kwa hiyo tunaweza kuomba kwa ajili ya kumwagwa mvua ya masika kanisani mpaka nyuso zetu zikawa angavu.
We will have individual drops. We will have no outpouring until the Baal in us, the Asherah in us, and the Jezebel
Tutapata matone kwa mmoja mmoja, hatutamwagiwa mpaka Baali aliye ndani yetu, Ashera aliye ndani yetu na Yezebeli na uchafu wote huo uondoke.
goo disappears. Before that, no latter rain.
Kabla ya hapo hakuna mvua ya masika.
Elijah humbled himself until he was in a condition where he could not take the glory.
Eliya alijinyenyekeza mpaka kufikia hali ambayo asingeweza kujitwalia utukufu.
That's him.
Hilo ni muhimu sana.
This is the condition upon which the Lord hears prayer, for then we shall give the praise to him.
Hii ndiyo hali ambayo kwayo Bwana anasikia maombi, kwa kuwa tutamrudishia sifa yeye.
The custom of offering praise to men is one that results in great.
Desturi ya kuwarudishia watu utukufu ndiyo inayopelekea kwenye uovu mkubwa.
We cannot have what we have in the world today, and it's not denying it because I've seen it with my own.
Hatuwezi kuwa na haya tuliyonayo katika ulimwengu wa leo, na siwezi kukana kwamba sijayaona haya kwa macho yangu.
Lord God of Abraham, Isaac, and Israel, prophet to thee, let it be known this day that thou art God in Israel, and I am thy servant, that I have done all these thy word.
E Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Isn't it beautiful?
Je, si ni zuri hii?
It's so plain, it's so simple.
Liko wazi sana, liko rahisi kabisa.
Ellen White says, when you pray, pour out your heart to God as to a friend.
Ellen White anasema unapoomba mimina moyo wako kwa Mungu kama kwa rafiki yako.
Silence, oppressive in its solemnity, descends upon all.
Ukimya wenye uonevu mkubwa unawaangukia watu.
Priests of Baal tremble in terror, conscious of their guilt,
Makuhani wa Baali wanatetemeka kwa hofu, wanatambua hatia yao na kutazamia adhabu inayowastahili.
swift retribution. Then the fire comes down and reverentially bows before the unseen God, raises his hands towards with a calm, simple prayer, unattended with violent gestures, contortions of the body, no shrieks resound on the Carmel heights, solemn silence.
Na moto unashuka kwa miale mikali. Kisha kwa heshima Eliya anamsujudia Mungu asiyeonekana, anainua mikono yake kuelekea mbinguni, na kutoka hapo anatoa ombi rahisi lenye utulivu, lisilo na miondoko ya vurugu au mikunjo ya mwili. Hakuna kelele zinazosikika katika mwinuko wa Karmeli.
Wow.
Wow!
It's like when the Red Sea separated and the children of Israel went through.
Ni kama pale kwenye bahari ya Shamu ilipogawanyika na wana wa Israeli wakapita katikati.
We need this condition in our church.
Tunahitaji hali hii katika kanisa letu.
Number one was repentance.
Jambo la kwanza lilikuwa toba.
Get rid of what's wrong in the church.
Ondoa yote yaliyo maovu ndani ya kanisa.
Number two, back to obedience.
Jambo la pili, rudini kwenye utii.
And there's a sermon that Christ says, not everyone that says unto me, Lord, Lord, shall enter.
Na kuna hubiri ambalo Yesu anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu.
And then he gives this interesting lesson, the parable of the two.
Kisha anatoa somo hili la kuvutia kuhusu mfano wa wana wawili. Mfano huu ulitolewa na Kristo kwenye ziara yake ya mwisho Yerusalemu kabla ya kufa kwake.
This parable was spoken at Christ's last visit to Jerusalem before his death. He had driven out the buyers and the sellers.
Alikuwa amewafukuza wanunuzi na wauzaji, sauti yake ilikuwa imenena na mioyo kwa nguvu ya Mungu.
His voice had spoken to the hearts with the power of God. Amazed and terrified, they obeyed his command without
Wakiwa wameshangazwa na kutishika, walikuwa wamelitii agizo lake bila udhuru wala upinzani. Isaya 5 aya ya kwanza anasema, na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu.
Isaiah chapter 5 says, I will sing to my well-beloved the song of my beloved vineyard. My well-beloved has a vineyard, very fruitful.
Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana.
Who's that?
Kwa hiyo ni nani?
That's us.
Ni sisi.
fence.
Akafanya handaki kuzunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu.
He gathered out the stones thereof, planted it with the choicest vines, built a tower in the midst of it, made a wine press therein, looked that it should bring forth grapes, and brought forth wild grapes.
Hii inaendana na bustani yangu.
Sounds like my garden. And now, inhabitants of Jerusalem and men of Judah, judge, I pray, between me and my vineyard.
Na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasihi kati ya mimi na shamba langu la mzabibu.
What could have been done more to my vineyard that I have done to it?
Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mzabibu nisiyoitenda?
Wherefore, when I looked that I should bring forth grapes, why did it bring forth wild grapes?
Basi nilipotumaini ya kuwa itazaa zabibu, mbona lilizaa zabibu mwitu?
Now go. I will tell you what I will do to my vineyard.
Haya basi, sasa nitawaambieni nitakalolitenda shamba langu la mizabibu.
Cut away the hedge, break down the wall, shall be trodden down, it will be waste.
Nitaondoa kitaru chake, nalo litaliwa, nitabomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa.
The vineyard of the Lord of hosts,
Nami nitaliharibu, kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndiyo nyumba ya Israeli.
The men of Judah is pleasant plant.
Hao ni sisi. Na watu wa Yuda ni mche wa kupendeza.
He looked for judgment, transgression.
Akatumaini kuona hukumu ya haki, na kumbe aliona dhuluma.
He looked for righteousness.
Alitumaini kuona haki, na kumbe alisikia kilio.
He heard. I've seen many people.
Nimewaona watu wengi wakilia ndani ya kanisa hili, wengi sana.
Many people. What do you think?
Lakini mwaonaje?
A certain man had two sons, and he came to the first, and he said, Son, go today into my vineyard.
Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda akafanye kazi katika shamba la mzabibu.
And he answered, I will not.
Akasema, sitaenda.
Afterwards, he repented and he went.
Lakini baadaye akatubu akaenda.
Came to the second, and he says, I'll go, I'll do it.
Akaja kwa wa pili na kumwambia, akasema nitaenda.
And then he didn't go.
Lakini hakwenda.
So which one did the work?
Kwa hiyo yupi kati ya hao alifanya vizuri? Lakini kimsingi hakuna hata mmoja.
Actually, neither of them.
Hakuna hata mmoja kati yao.
Actually, neither of them.
Lakini angalau mmoja alifanya, ni vizuri kuliko yule ambaye hakufanya kabisa.
One did it, and he's better, and that's right, that's good, but it is not to be commended. In this parable, the father represents God, the vineyard the church, but the two sons are representing two classes of people.
Katika mfano huu, baba anamwakilisha Mungu, shamba la mizabibu ni kanisa, na wana wawili wanawakilisha makundi mawili ya watu.
The son who refused, says, I will not, represented those who were living in open transgression, who made no profession of propriety, openly refused to come under the yoke of restraint and obedience God's law, God's law opposes.
Mwana yule aliyekataa kwamba sitaenda anawakilisha wale wanaoishi katika uasi wa wazi, ambao hawakuonesha heshima yoyote, ambao kwa uwazi wanakataa kuja chini ya nira ya utii na kujizuia kulingana na sheria ya Mungu.
But many of these afterwards and obeyed.
Lakini wengi wa hawa baadaye walitubu na kutii wito wa Mungu.
When the gospel came to them in the message of John the Baptist, repent, repented and confessed their sins.
Wakati Injili ilipokuja kwao kupitia ujumbe wa Yohana Mbatizaji, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia, walitubu na kuungama dhambi zao.
And the son who said, I go, sir, and went not, the character of the Pharisees.
Ndani ya yule mwana aliyesema naenda Bwana, lakini hakwenda, kuna tabia ya Mafarisayo iliyofunuliwa.
Like this son, the Jewish leaders were impenitent, self-sufficient.
Kama mwana huyu, viongozi wa Kiyahudi walikuwa watu waliojitosheleza, wasiohisi hatia.
The religious life of the Jewish nation had become a pretense.
Maisha ya kidini ya taifa la Kiyahudi yalikuwa yamefanywa kuwa ya kuigiza.
When the law was proclaimed on Mount Sinai by the voice of God, all the people pledged themselves and said, I go, sir, I'll do it.
Wakati sheria ilipotangazwa juu ya mlima Sinai kwa sauti ya Mungu, watu wote waliahidi ya kwamba watatii.
And nobody did.
Walisema nitaenda, nitafanya hivyo, lakini hakuna aliyefanya hivyo.
But they went no.
Lakini hawakwenda.
Interesting. You've made the commandments of God to no effect.
Inavutia sana. Waliifanya sheria ya Mungu isiwe na maana kwao.
In the company before Christ, there were scribes and Pharisees.
Katika kundi lililoongozana na Kristo walikuwepo waandishi na Mafarisayo.
We have scribes and Pharisees in our church?
Je, tunao waandishi na Mafarisayo ndani ya kanisa letu?
Yes. We have our biblical scholars in our department, in our organization.
Ndiyo, tunao. Tunavyo vyama vya uandishi na tunao wote hawa makuhani na viongozi.
We have them all. Priests and rulers.
Na baada ya kutoa mfano wa wana wale wawili, Kristo aliwauliza swali wasikilizaji wake, ni nani kati ya hawa aliyefanya mapenzi ya baba yake?
And after giving the parable of the two sons, Christ addressed his hearers, whether among which of the two did the will of his father? Forgetting themselves, they answered the first.
Mafarisayo wakajibu kwa haraka ya kwamba ni yule wa kwanza.
So they actually condemned themselves, right?
Kwa hiyo kimsingi walikuwa wakijishtumu wenyewe.
Wow.
Wao.
We can never be saved in indolence and inactivity.
Hatuwezi kuokolewa katika hali ya ugoigoi na ulegevu.
There's no such thing as a truly converted person living a helpless, useless life.
Hakuna kitu kama hicho kwamba mtu aliyeongoka kweli kweli anapaswa kuishi maisha ya uzembe yasiyo na faida.
It is not possible for us
Hatuwezi kuingia mbinguni.
to heaven. And then people say this is
Na kuna watu wanasema ya kwamba huyu sio nabii.
no sluggard will enter there.
Hakuna wavivu watakaoingia mbinguni kama tusipojitahidi kuingia ufalme wa mbinguni, kama tusipotafuta kwa bidii kujifunza yale yanayojumuisha sheria yake.
If we do not strive to gain an entrance into the kingdom, we do not seek earnestly to learn what constitutes Go work today in my vineyard.
Hatufai kuwa sehemu ya ufalme huo. Nenda ufanye kazi katika shamba langu la mizabibu.
That's the test. God calling you to work in his vineyard, go and work.
Hilo ndilo jaribio. Kama Mungu anakuita kufanya kazi, nenda ukafanye katika shamba lake la mzabibu.
Go thou near and hear that all the Lord thy God shall say, and speak thou unto us all that the Lord our God shall say, that us and we will hear it.
Enenda karibu wewe ukasikie yote atakayoyasema Bwana Mungu wetu, ukatuambie yote atakayokuambia Bwana Mungu wetu, nasi tutayasikiliza na kuyatenda.
Said to Moses, go, listen what he says. We'll do it.
Walimwambia Musa, wewe nenda usikie yote anayoyasema, tutayafanya.
Did they do it? No, they did not.
Waliyafanya? Hapana, hawakufanya.
Do we do it?
Je, sisi tunafanya?
One of my very early sermons was optional accessories.
Moja ya masomo yangu ya awali kabisa lilikuwa linahusu vifaa vya hiari.
You buy some piece of equipment, and then you can buy some optional accessories to enhance the performance of the machine, right?
Unanunua kifaa kimoja, kisha unaweza kununua vifaa vingine vya hiari vya ziada ili kufanikisha utendaji wa mashine hiyo, si ndivyo?
You have to pay extra for them. Now, when you buy the pearl without
Unapaswa kulipia zaidi. Sasa unaponunua kifaa hicho kwa gharama kubwa, ukikinunua kwa bei kubwa, je, kinakuwa na vifaa vingine vya hiari?
of great price, when you buy that pearl, are there optional accessories with it? When you come into this faith, is there such a thing as an optional accessory?
Unapoingia ndani ya imani hii, je, kuna kitu kinachoitwa vifaa vya hiari?
Health reform, optional accessory.
Matengenezo ya afya, kifaa cha hiari, naweza kukichukua au nisikichukue.
I can take it or I can leave it. Actually, I'm only buying salvation in Jesus.
Kimsingi mimi nanunua wokovu katika Yesu pekee.
Do I need all the other things that go along with it?
Je, nahitaji vitu vyote hivyo vinavyoenda sambamba na hilo?
Ndiyo, ndani ya kanisa hili hakuna vifaa vya hiari.
There are no optional church. It's either a package deal or it's nothing.
Ni ama uchukue furushi kamili au usiwe na chochote kabisa.
You can't leave one thing out.
Huwezi kuacha kimoja katika mambo hayo.
And he answered and said unto them, my mother and my brethren are these who hear the word of God and do it.
Akawajibu akawaambia, mama yangu na ndugu zangu ni hawa walisikiao neno la Mungu na kulifanya.
For this commandment which I command you this day is not hidden from thee, neither is it far off.
Kwa maana maagizo haya ninayokuagiza leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni, hata useme ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya, wala si ng'ambo ya bahari, hata useme nani atakayevuka atuletee.
It is not in heaven that you should say, who will bring it down from us? It's not in the sea that you should say, who will go down for us? We all know what's right and what's wrong. We can do it, but we choose to have optional accessories.
Wote tunajua kipi cha kweli na tunaweza kufanya mema, lakini tunaamua kuchagua vifaa vya hiari.
But you may do it. So repentance and obedience go hand in hand.
Kwa hiyo toba na utii vinaenda bega kwa bega.
You cannot choose what you want to leave out and what you want to do.
Huwezi kuchagua unalotaka kuacha na unalotaka kufanya.
And the third condition for receiving the Holy Spirit is
Na sharti la tatu kwa ajili ya kumpokea Roho Mtakatifu ni maombi ya dhati.
we must pray.
Lazima tuombe.
Even them will I bring to my holy mountain and make them joyful in my house of prayer.
Nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala.
Now, what is prayer? We need to understand what is prayer.
Lakini sala ni nini? Lazima tuelewe nini maana ya sala. Leo watu wamechanganyikiwa.
Today, people are so confused. They go for praise services.
Wanaenda kwenye ibada za sifa.
We're having a praise service.
Tunazo ibada za sifa.
Have you heard that?
Mmekwisha yasikia hayo kabla?
And we're going to praise God.
Na tunaenda kumsifu Mungu namna gani?
How? Praise Him by decibel?
Kumsifu Mungu kwa kujiwekea vipimo vyenu, wokovu kwa matendo?
Salvation by decibel. Is there such a thing?
Je, kuna kitu kama hicho?
I don't think so.
Sifikiri hivyo.
So they're going to be a house of prayer.
Kwa hiyo lazima iwepo nyumba ya sala.
He will regard the prayer of the destitute and not despise their prayers.
Atayazingatia maombi yake aliyemkiwa, hata yadharau maombi yao.
Psalms 102, Psalms 42, yet the Lord will command his loving kindness in the daytime, and the night his song shall be with me, and my prayer God of my life.
Zaburi 102. Na Zaburi 42 anasema, mchana Bwana ataagiza fadhili zake, na usiku wimbo wake utakuwa nami, na maombi kwa Mungu aliye uhai wangu.
And all things whatsoever you shall ask in prayer, believe you shall receive.
Na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini, mtapokea.
The sacrifice of the wicked is an abomination to the Lord, but the prayer of the upright is Prayer is important.
Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyoofu ni furaha kwake. Maombi ni muhimu.
The Lord is far from wicked, but heareth the prayer of the righteous.
Bwana yu mbali na wasio haki, bali huisikia sala ya mwenye haki.
O thou that hearest prayer, thee shall all flesh come.
Wewe usikiaye kuomba, wote wenye mwili watakujia.
Psalm 65, verse 2.
Zaburi 65 aya ya 2. Kwa hiyo tunahitaji kuomba kwa ajili ya mvua ya masika, ndiyo, lakini bila mambo mengine hatutaipata.
So we need to pray for the latter rain. But without the other things, we won't get it. Through nature, revelation, providence, by the influence of the Spirit, God speaks to us.
Kupitia asili na ufunuo, kupitia fadhila zake na mvuto wa Roho wake, Mungu anaongea nasi, lakini haya hayatoshi.
But these are not enough. We need to pour out our heart.
Tunahitaji pia kumimina moyo wetu kwake.
In order to have spiritual life and energy, we must have actual intercourse with our Heavenly Father.
Ili tuweze kuwa na maisha ya kiroho na nguvu, lazima tuwe na muunganiko wa kweli na Baba yetu wa mbinguni.
We must.
Lazima tuongee na Mungu.
Prayer is open one of my favorite statements in the Scripture.
Hii ninayotaka kusoma ni kauli ninayoipenda sana katika roho ya unabii. Maombi ni kufungua moyo kwa Mungu kama kwa rafiki, naye anasikia maombi yetu.
Prayer is the opening of the heart to God as a friend. And He hears it.
Anasikia.
He hears it. It is the heartfelt prayer of faith that is heard in heaven and answered on earth.
Ni ombi la moyo wa dhati linalosikika mbinguni na kujibiwa duniani.
God understands the needs humanity.
Mungu anaelewa mahitaji ya wanadamu, anafahamu tunachohitaji kabla hatujaomba.
He knows that we desire what we desire before we ask.
Anaona mgogoro wa nafsi na mashaka na majaribu.
He sees the soul's conflict with doubt.
Ni upendeleo wetu kuomba kwa ujasiri.
It is our privilege to pray with confidence.
Roho anayahariri maombi yetu.
Spirit inditing our petitions with simplicity, we should state our needs to the Lord and promises such faith, those in the congregation will know that we have learned to travail with God.
Tunapaswa kumweleza Bwana mahitaji yetu kwa urahisi na kuzidai ahadi zake kwa imani ile ambayo wale walioko katika kusanyiko watajua kwamba tumejifunza kudumu na Mungu katika maombi.
Prayer is a private thing.
Maombi ni ya faragha na maombi ni ya hadharani pia.
Prayer is a public thing. Our prayers should be full of tenderness and love.
Maombi yetu yanapaswa kujaa wema na upendo.
When we yearn for a deeper, broader realization of the late Savior's love, we shall cry to God for more wisdom.
Tunapokuwa na shauku ya kina na kubwa ya utambuzi wa upendo wa Mwokozi, tutamlilia Mungu kwa ajili ya hekima zaidi. Kama kulikuwa na uhitaji wa maombi ya dhati ya moyo na mahubiri, ni sasa.
Ever there was a need for soul-stirring prayer and we are on the threshold
Tuko ukingoni mwa matukio makubwa katika ulimwengu huu.
of the greatest event in the history of the universe. James 4 verse 8, draw nigh to God and he will draw nigh to you.
Yakobo 4 aya ya 8, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Draw nigh by prayer.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Draw nigh to God and he will draw nigh to you. Draw nigh to him by prayer, by contemplation, by reading his word.
Mkaribieni kwa maombi, kwa tafakari, kwa kusoma neno lake.
When he draws nigh to you, he lifts you up to a standard against the enemy.
Anapowakaribia, anawainua katika kiwango cha juu dhidi ya yule adui.
Let us take courage, for the enemy cannot pass standard.
Hebu tuwe na ujasiri, kwa kuwa adui hawezi kuzidi kiwango hiki.
You have to accept it by faith.
Unapaswa kukubali kwa imani.
Nothing that happens to us happens to us without passing by him first.
Hakuna lolote linalotokea, hakuna lolote linalotupata bila yeye kwanza kulijua.
Reverence.
Heshima.
Oh, our church needs reverence.
Kanisa letu linahitaji kuwa na heshima.
Have you noticed that?
Je, mmeligundua hilo? Kuna wakati nataka kufa.
I want to sometimes die. True
Heshima ya kweli kwa Mungu inasukumwa na hisia za ukuu wake usio na kikomo na utambuzi wa uwepo wake.
Presence. You know, how often we hear the man says, this and that and whatever.
Mnajua, mara nyingi tunasikia maneno hapa na pale yakisemwa,
Man, this is God we're talking about.
halo, huyu ni Mungu tunayemwongelea.
With this sense of unseen, every heart should be deeply impressed.
Kupitia hisia hizi za Mungu asiyeonekana, kila moyo unapaswa kuvutwa naye.
Holy and reverend is his name, Psalm 111.
Jina lake ni takatifu la kuogofya, Zaburi 111 aya ya 9.
Angels, when they speak that name, hide their faces.
Malaika wanapolitaja jina lake wanafunika nyuso zao.
How do we do it?
Sisi tunafanyaje?
We need to get back to reverence in the church.
Tunahitaji kurudisha heshima kanisani.
We need to know who we're worshiping.
Tunapaswa kumjua tunayemwamini.
We're worshiping God.
Tunamwabudu Mungu wa mbinguni, sio Baali.
Put off your shoes from off thy feet, he commanded Moses.
Vua viatu vyako miguuni pako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu.
This place where you stand is holy ground. Jacob, beholding the vision, exclaimed, the Lord is in this place.
Yakobo baada ya kutazama maono ya malaika alitangaza, Bwana yuko mahali hapa, na sikulijua hilo.
Wow.
Wow.
This is none other but the house of God.
Hapa si mahali pengine bali ni nyumba ya Mungu.
Gate of heaven.
Hili ni lango la mbinguni. Habakuki 2:20, Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu, dunia yote inyamaze kimya mbele zake.
Habakkuk, the Lord is in his holy temple, let all the earth silent. We need to rediscover reverence, and we need to rediscover regular prayer.
Tunahitaji kusoma na kutambua maana ya heshima. Tunapaswa kusoma kutambua maana ya maombi ya kila wakati.
My voice shalt thou hear in the morning, O Lord.
Bwana, asubuhi utaisikia dua yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kukutazamia.
In the morning will I direct my thee, and I will look up. How often are we so busy we just rush out of the house?
Ni mara ngapi tuko bize na kazi zetu, hata asubuhi tunaharakisha tu kuondoka.
Look at me, guilt.
Mtazame mimi, nina hatia kubwa, nina hatia.
Guilt. Rush out of the house.
Tunakimbia kutoka nyumbani, tunaomba tukiwa tuna haraka, tunakimbia.
Say a prayer while running.
Maombi ya kudumu.
Persevering prayer.
Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani.
Continue in prayer and watch in the same with thanksgiving, praying always with prayer and supplication in the Spirit, watching, knowing this, the trying of your faith worketh patience.
Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Perseverance in prayer has been made a condition of receiving.
Kudumu katika maombi kumefanywa kuwa sharti la kupokea.
Why? Yeah.
Kwa nini? Kwani hasikii?
We must pray always if we would grow in faith and experience.
Lazima tuombe kila wakati kama tunataka kukua katika imani na uzoefu.
We are be instant in prayer, to continue in prayer, watch in the same with thanksgiving.
Tunapaswa kuwa na maombi ya papo hapo na kudumu katika maombi na kukesha pamoja na shukurani.
In everything by prayer and supplication.
Katika kila neno kwa kusali na kuomba, haja zenu na zijulikane na Mungu. Maombi yasiyokoma ni muunganiko usiokatika wa nafsi na Mungu.
Unceasing prayer is the unbroken union of the soul with God, so that life from God flows into our life, and from our life, purity and holiness flows back to God.
Kwa hiyo uzima kutoka kwa Mungu unatiririka katika maisha yetu, na kutoka katika maisha yetu usafi na utakatifu unatiririka kumrudia Mungu.
Perseverance in prayer teaches us patience.
Kudumu katika maombi hutufundisha saburi.
And I think God gives us children to learn to persevere in prayer.
Na nafikiri Mungu anatupatia watoto ili kujifunza uvumilivu katika maombi. Sijui kama mmeligundua hilo.
I don't know, have you noticed that? Man, my knee.
Halo, magoti yangu.
I'm glad I'm not Catholic anymore.
Nafurahi mimi sio Mkatoliki tena, yangekuwa yamezidi hivi sasa.
It must have got Christian on me.
Maombi ya hadhara.
Public prayer.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu.
Woe unto you, scribes and Pharisees, hypocrites, for you devour widows' houses and with your pretense make long prayers. That's why I like that statement by one.
Ndiyo sababu nampenda yule aliyewaambia watu wasimame waanze kuimba wakati mwingine akiendelea na sala.
Let's sing a hymn while our brother finishes his prayer. Prayers offered in public should be short and to the point.
Maombi yanayoombwa kwenye hadhara yanapaswa kuwa mafupi, ya moja kwa moja.
Isn't that beautiful?
Si nzuri hii?
This prophet got ahead well right.
Huyu ni nabii, aliandika vizuri sana.
It is often because secret prayer is neglected that long, tedious prayer.
Ni kwa sababu maombi ya faragha yamepuuzwa, ndiyo sababu maombi ya hadhara yanakuwa marefu sana.
There's a time for a long prayer in public.
Kuna wakati ambapo maombi marefu yanaweza kuombwa kama watu wakija pamoja, halafu na ninyi kwa dhati mnafanyia kazi hoja zenu na kwa Mungu, na kila mmoja wenu anaomba, basi yanaweza kuwa marefu.
People come together and you're really honestly, working with yourselves and with God and everybody prayers can be long. But people generally fall asleep when somebody prays long.
Lakini kwa ujumla watu huwa wanasinzia mtu anapoomba maombi marefu.
Get to the point.
Nenda kwenye hitaji.
Prosy, sermonizing prayer are uncalled for and out of place in public.
Maombi kama hotuba na mahubiri hayahitajiki, na kwenye hadhara sio mahali pake.
Short prayer offered in fervor and faith soften the heart of the audience.
Maombi mafupi yanayoombwa kwa juhudi na imani yatailainisha mioyo ya wasikilizaji kama lile ombi la Eliya.
That little prayer Elijah. Communal prayer.
Maombi ya jumuiya.
And now, look at this.
Sasa angalia hili.
Confess your fault one to another and pray one for another that you may be healed.
Ungameni makosa yenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa.
The effectual, fervent prayer of a righteous man availeth much.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
What does the NIV say to this?
Toleo la NIV linasemaje hapo?
What does the New Translation say?
Tafsiri mpya inasemaje hapo?
Confess your sins one to another.
Inasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
Ellen White says, and now I think I'm on pretty strong ground.
Ellen White anasema, na sasa najua niko kwenye uwanja wa hatari hapa.
Confess your faults one to another and pray for one another that you may be healed.
Ungameni makosa yenu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa. Tubuni dhambi zenu kwa Mungu awezaye kuwasamehe, na makosa yenu ungameni ninyi kwa ninyi.
Confess your sins to God, who can forgive them, and your faults to one another. Is the prophet also wrong in citing the receipt?
Je, na nabii pia amekosea hapa kumrejelea mwandishi hapa?
If you have given offense to your friend or neighbor, you are to acknowledge your wrong.
Kama umemkosea rafiki yako au jirani yako, unapaswa kukiri kosa lako.
If I'm mean to my wife, I go to her and I say, I'm sorry.
Kama nimekuwa mkorofi kwa mke wangu, naenda na kusema samahani.
If I'm mean to my neighbor, I go to him and say, I'm sorry.
Kama nimemkosea jirani yangu, naenda na kuomba radhi.
I've lost my temper. I say, brother, could you pray for me?
Namwambia Bwana, nilipatwa na hasira, tafadhali naomba unisamehe na uniombee pia, hili ni tatizo langu, nina udhaifu huu na huu.
I have a problem with my temper. I have a weakness here and I have a weakness there. I don't have to give him the details of my sins, because I can do them.
Hata hivyo sina haja ya kumwelezea kwa kina kuhusu dhambi zangu, kwa kuwa hawezi kufanya chochote.
My sins belong to God.
Dhambi zangu nazipeleka kwa Mungu.
Public sins can be publicly.
Dhambi za wazi zinaweza kukemewa hadharani.
Private sins, between you and confess your faults one to another.
Dhambi za faragha zinakuwa kati yako na Mungu. Ungameni makosa yenu ninyi kwa ninyi.
We need to do that.
Tunahitaji kufanya hivyo. Tunahitaji kufanya hivyo.
If you have given offense to your friend, you are to acknowledge you're wrong, and it is your duty freely to forgive.
Kama umemkosea ndugu yako, lazima uende umwambie kwamba tafadhali nimekosea, na yeye ni wajibu wake kukusamehe.
Duty freely to forgive. How many of us bear grudges?
Ni wangapi kati yetu ambao tunabeba vinyongo?
We walk around with grudges in our heart.
Tunabeba vinyongo moyoni mwetu.
Faults. What does that say?
Makosa, nini maana yake?
A sidestep.
Kuteleza. Hilo ni kosa lisilo la makusudi, uasi, kuanguka, kukosea, chukizo.
That is unintentional error, transgression, a fall, a fault. The concordance, it does say sin, but that is not essence of it.
Mahali pengine inaandika ni dhambi, lakini hii siyo maana yake hasa.
Verily I say to you, all sins shall be forgiven unto the sons of men, blasphemies wheresoever they shall have blasphemed.
Amini nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu, na kufuru zao watakazo kufuru zote.
Sin, there's the other word for sin.
Kwa hiyo hapa kuna neno lingine lisimamalo badala ya dhambi, hamaratima.
Hamartema. A totally different word.
Hili ni neno tofauti kabisa la Kigiriki na haliwezi moja kwa moja kutafsiriwa kama dhambi.
And it's not apt to translate. Thou hast set our iniquities before thee, our secret sins in the light of thy countenance.
Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako.
Sin of a private character is to be confessed to Christ, the only mediator between God
Dhambi za tabia ya siri zinapaswa kuungamwa kwa Kristo, mpatanishi pekee kati ya Mungu na mwanadamu.
and man. Yes, let's not
Ndiyo, tusije pia kupuzia haya maelekezo.
ignore such instruction. I'm instructed to urge upon our people most earnestly the necessity of religion in the home.
Nimeelekezwa kuambia watu wetu kwa dhati sana umuhimu wa dini ya nyumbani.
Among members of the household, there is ever to be a kind, thoughtful consideration.
Miongoni mwa watu wa nyumbani kunapaswa kuwepo kwa tafakari za kina katika hilo.
Says the apostle, confess your faults one to another, confess your sins to God, who only can forgive, and your faults to one another.
Mtume anasema, ungameni makosa yenu ninyi kwa ninyi, tubuni dhambi zenu kwa Mungu ambaye ndiye pekee awezaye kuwasamehe, na makosa yenu ungameni ninyi kwa ninyi.
Is it pretty clear?
Je, ameiweka vizuri?
When David sinned against Uriah, he pleaded before God forgiveness against thee.
Wakati Daudi alipotenda dhambi dhidi ya Uria na mke wake, alimsihi Mungu amsamehe.
Thee only have I sinned.
Anasema, nimekutenda wewe, wewe peke yako, na nimefanya uovu huu mbele yako.
Yes, we can run to God.
Ndiyo, tunaweza kukimbia kwa Mungu.
Many, many confessions should never be spoken in the hearing.
Maungamo yetu mengi hayapaswi kamwe kusemwa mbele ya wanadamu.
Pretty strange.
Iko wazi sana.
God will be better glorified if we confess the secret inbred corruption of the heart to Jesus alone than if we open in the recesses to finite erring man who cannot judge righteously.
Mungu atatukuzwa vema kama tutaungama uovu wa moyo wetu kwa Yesu pekee, kuliko kama tukiufungua mbele ya mwanadamu mwenye ukomo na mdhambi ambaye hawezi kuamua kwa haki.
Do not pour into human ears the story which God alone knows.
Usimimine mambo yako katika sikio la mwanadamu yale ambayo yalipaswa kusikiwa na Mungu pekee.
We must be careful that we don't greedily drink the wine of Babylon
Tunapaswa kuwa waangalifu tusije kunywa mvinyo wa Babeli na kushiriki kile kikombe cha uovu.
and empty that cup.
Ingawa dhambi zako zinaweza kuonekana kama mlima mbele yako, lakini ukijinyenyekeza moyo wako na kuungama dhambi zako na kuitumaini neema yake Mwokozi aliyesulubiwa na kufufuka, atakusamehe.
Your sins may be as mountains before you, but humble your heart and confess your sins, trusting in the merits of the crucified and risen Savior, He will forgive. I cannot change what I did.
Ni kweli siwezi kubadili niliyofanya.
If I had to make a list of my sins, and Satan has one,
Kama ningeweza kuweka orodha dhambi zangu, na hili shetani analifanya sana, na pengine anainyosha orodha hiyo yenye dhambi zangu nyingi sana, kisha anamwambia Yesu, mtazame huyu, angalia rekodi yake ya dhambi zake.
it probably stretches around the planet about 50,000 times. And he'll be able to say to Jesus, now look at this guy, I've got record here.
Nami ninasema ni kweli Bwana, shetani yuko sahihi.
And I would have to say, yes, Lord, he's right. I have no right.
Kwa kweli sina haki ya kuingia mbinguni.
I have no right.
Sina haki ya kwenda mbinguni.
If God had to say to me, I'm going to block you out because you have no right to be there, I say, what right have
Kama Mungu angesema kwamba nakuzuia usiende mbinguni kwa sababu hauna haki ya kwenda, ningesema ni kweli, uko sahihi, una haki.
my only claim.
Mimi sina haki yoyote ya kuwa huko. Madai yangu pekee ni neema yako.
My only claim.
Hayo ndiyo madai yangu pekee.
Unheard prayer.
Maombi yasiyosikiwa.
Something like that too.
Kuna kitu kama hicho pia.
Pray not for thou for this people, neither lift up a cry nor prayer for them, neither make intercession for me, for I will not hear.
Basi wewe usiwaombee watu hawa, wala usiwapazie sauti yako, wala kuwaombea dua, wala usinisihi kwa ajili yao, kwa maana sitasikia.
Pray thou not for this people, neither lift up a cry.
Basi usiwaombee watu hawa, wala usipaze sauti yako, wala kuwaombea, maana sitawasikia.
Jeremiah 11:4, he says the same thing.
Yeremia 11:14 naye anaongea vile vile, wakati watakaponililia kwa ajili ya taabu yao.
Cry unto me for their trouble. Formal prayer is not acceptable. In many cases, the morning and evening worship is little more than mere dull, monotonous repetition.
Maombi yenye mpangilio maalumu hayakubariki. Kwa namna mbalimbali, ibada ya asubuhi na jioni imekuwa kama kanuni ya mazoea isiyo na shauku, ya kuchosha, yenye marudio mengi.
And I even find, and I do that. I have such a long list of things that gets boring.
Kuna wakati nami najikuta nafanya hivyo pia. Ninayo orodha ndefu sana ya vitu ambavyo wakati mwingine vinachosha.
Then I can just say, here, Lord, here's the list.
Kisha nawaambia, hello, hii ndiyo orodha.
The ox knows his owner and the ass its master's crib, but Israel does not know.
Ng'ombe amjua bwana wake na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri.
My people does not consider.
Taifa lenye dhambi, lisikieni neno la Bwana, Enyi waamuzi wa Sodoma, tegeni masikio msikie sheria ya Mungu wetu, enyi watu wa Gomora.
Sinful nation. Hear the word of God, you rulers of Sodom, give ear unto the Lord thy God. So if we are disobedient, God will not hear.
Kwa hiyo tukiwa wakengeufu, Mungu hatasikia.
So if we ask for the Holy Spirit and we don't correct the wrongs, will we get it?
Kwa hiyo tunapoomba Roho Mtakatifu bila kurekebisha makosa yetu, hatuwezi kumpata.
To what purpose is the multitude of your sacrifices unto me, says the Lord?
Huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani, asema Bwana?
I'm full of the burnt offerings of rams and fat dead beasts, and I delight not in the blood of bullocks.
Nimejaa mafuta ya kafara ya kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona, nami sifurahii hii damu ya ng'ombe wala ya wana kondoo wala ya mbuzi waume.
You come to appear before me, who has required this of your hand to tread my court?
Mjapo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu kuzikanyaga nyua zangu?
Bring no more vain oblations, incense, and all these things.
Msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba ni chukizo kwangu.
I will not hear. Wash, make clean, put away the evil of your doing.
Mwombapo maombi mengi sitasikia. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, rekebisheni mambo yenu, jifunzeni kutenda mema.
And that's right. Learn to do well. If you be willing and obedient, if you refuse and rebel, it won't happen.
Kama mkikubali na kutii, kama mkikataa na kuasi, mnajua kitakachotokea.
We need to learn this as a church. Not my will, but thy will.
Tunahitaji kujifunza jambo hili kama kanisa, sio kwa mapenzi yangu, bali mapenzi yako.
Go to now, ye that say, today and tomorrow we go to such and such a city.
Haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo, lazima mseme kwa mapenzi ya Bwana.
No, say, if the Lord will. If the Lord wills, then I will do it. Let no man seek to go about God's work any one of its branches in his own strength.
Bwana akipenda nitafanya hilo. Asiwepo mtu anayeenda katika kazi ya Mungu katika moja ya matawi yake kwa kutegemea nguvu zake, na akifanya hivyo matunda hayo hayatakuwa yale yakaayo milele.
For if he does, the fruit will not be such as abiding I cannot say, wow, look what a great message I have.
Siwezi kusema kwamba wao, tazama huu ujumbe mkuu nilio nao, Bwana, mimi ni mjumbe na sasa naenda kazini.
I'm here, Lord, I'm the messenger. Here we go.
Huo ni ujinga.
I'm part of the church.
Mimi ni sehemu ya kanisa hili na kila kitu nakiweka chini ya kanisa hili,
And I put everything such to the church. And I value the counsel of my brethren.
na nayathamini sana mashauri ya ndugu zangu.
I have the right to choose brethren I trust.
Nina haki ya kuwachagua marafiki zangu ndani ya kanisa ninaowaamini.
I could get in big trouble if I don't.
Kama nisingefanya hivyo, ningeingia katika matatizo makubwa.
Our ideas must be elevated to lift him up, the man of Calvary.
Mawazo yetu lazima yainuliwe, yamwinue mtu wa Kalvari. Hekima ya mwanadamu ni upumbavu.
Man's wisdom is foolishness. Many do not know this.
Wengi hawalifahamu hili, wanajiunga na watu wasio na kicho kama wao wenyewe, wanashauriana na kupanga nao mipango, na endapo mipango yao imekubaliwa, itawaongoza hakika mbali na njia iliyo sahihi.
They form connections with persons no more pious, who concentrate upon themselves. They counsel and plan with them. If their devising is accepted, it will surely lead away from the right path. Our Heavenly Father waits to bestow upon us the fullness of His blessings.
Baba yetu wa mbinguni anangojea kutupatia baraka zake kamili.
It is our privilege to drink from the fountain.
Ni upendeleo wetu kunywa kwa kiasi kikubwa katika chemchemi ya upendo usio na mipaka.
What a wonder it is.
Jambo la kushangaza ni kwamba tunaomba kidogo mno.
If we regard iniquity in our hearts, He will not hear.
Tukiendeleza uovu mioyoni mwetu, Bwana hatasikia.
Another element of praying, prevailing prayer is faith.
Kipengele kingine cha maombi yanayoshinda ni imani.
We must believe.
Lazima tuamini.
We must believe.
Lazima tuwe na imani.
You know, people say, I feel as though there's a feeling that God does not hear.
Kuna watu leo wanasema, najisikia kuna kizuizi juu yangu, Mungu hasikii maombi yangu.
Have you heard that?
Mmewahi kusikia hilo?
My prayers are not getting through.
Maombi yangu hayafiki popote.
You're not praying to Baal.
Haumuombi Baali, Baali amekufa.
Baal's dead. He needs a bedlam of noise.
Hauhitaji ngoma na makelele.
Our God hears everything.
Mungu wetu anasikia kila kitu.
And if you feel there's a ceiling, what do you say?
Na kama unahisi kuna kizuizi kwenye paa, unasema nini?
By faith,
Kwa imani.
I know that that prayer has gone right through my supposed ceiling.
Najua kwamba maombi yangu yamepita katika hicho ninachodhani ni kizuizi.
God knows.
Mungu anajua.
I know He's heard it, and I leave it in His hands.
Najua amesikia, na yaachia yote mikononi mwake.
If He doesn't wish to answer it right now, that's His business.
Kama hataki kunijibu sasa hivi, hiyo ni juu yake.
That's fine.
Niko sawa.
Thank you for hearing it.
Asante kwa kunisikia, mimi ninaondoka.
I wouldn't be able to survive without that.
Nisingeweza kuishi bila hilo.
If we expect our own prayers to be heard, we must forgive.
Kama tunatarajia maombi yetu yasikiwe, lazima tusamehe.
You have a grudge in your heart against anyone,
Kama una kinyongo moyoni mwako dhidi ya yeyote, na tuna sababu ya kuwa na vinyongo katika kizazi hiki, samehe.
and we have reason in this day and age to have grudges, forgive. We must have family and secret prayer.
Unapaswa kuwa na maombi ya familia na maombi ya faragha.
We should pray in the family circle. And above all, we must not neglect secret prayer.
Tunapaswa kuomba kama familia, lakini zaidi ya yote hatupaswi kuyadharau maombi ya faragha.
Matthew, but thou when thou prayest, enter into thy closet, and when thou hast shut thy door, pray to thy Father which is in secret, and thy Father which seeth in secret shall reward thee openly.
Mathayo, bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani na kuisha kufunga mlango wako, sali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
You know, we have all kinds of methodologies of prayer today, and special places where you have to be, imagination prayer, and this kind of prayer.
Unajua leo tuna mbinu nyingi sana za maombi, na tunayo maeneo maalumu ambayo inapaswa kuwepo na maombi ya vitu vya kusadikika na kadhalika.
Nonsense. God is your friend. You talk to him
Vyote hivi havina maana. Mungu ni rafiki yako, unaweza kuongea naye moja kwa moja, lakini haupaswi kupuzia maombi ya faragha.
one to one. But you mustn't neglect secret prayer. And nobody needs to know where and when you pray.
Na hakuna mtu anayetakiwa kujua lini na wapi unapoomba.
Don't make a show of it.
Usifanye maonesho.
Home religion is greatly needed, and our words in our home should be of the right character, and our testimonies in the churches.
Dini ya nyumbani inahitajika sana, na maneno yetu nyumbani yanapaswa kuwa ya tabia njema, vinginevyo shuhuda zetu kanisani hazitafaa kitu.
Otherwise, our testimonies will amount to nothing. Keep your wants, your joys, your sorrows, your care, your fear before God.
Mpatie Mungu mahitaji yako, furaha zako, masononeko yako, shida zako na hofu zako.
You cannot burden Him. There's nothing that you can't tell Him.
Huwezi kumlemea. Hakuna kitu ambacho huwezi kumwambia Mungu.
Talk to Him. There's no chapter in our experience too dark for Him.
Mwambie kila kitu. Hakuna sura katika uzoefu wetu iliyo nyeusi kiasi cha yeye kutoweza kuisoma.
He knows everything.
Anajua kila kitu.
What does it mean to pray in the name of Jesus?
Na inamaanisha nini kuomba katika jina la Yesu?
Just a couple of words you add to the end of a sentence.
Je, ni yale maneno machache ya mwisho unayoweka mwishoni mwa sentensi?
No, it means pray in the mind and spirit of Jesus.
Hapana, inamaanisha kuomba katika fikra na roho ya Yesu, kuomba katika tabia yake na kuwa katika umoja na yeye.
Pray in His character. To be in attunement to Him.
Now, let's look at this word praise.
Sasa hebu tulitazame hili neno sifa, kwa sababu linatatiza sana.
Really troubling. Praise is the equivalent of gratitude.
Neno sifa linalinganishwa na shukrani.
We have praise service.
Leo tunazo ibada za sifa.
Come, let's come together.
Njooni hebu tuwe na ibada ya sifa, na tunafanya makelele makubwa katika baadhi ya makanisa kwamba tunamsifu Mungu.
Let's have a praise service. And we make a huge noise in some churches to praise God. That's not praise.
Huko sio kumsifu Mungu, huko ni kumsifu Baali.
That's praising Baal.
Kumsifu Mungu ni kuwa na hisia ya shukrani.
Praising God is having a sense of gratitude. Ask yourself the question, what would compel me to go to my wife to pray
Jiulize mwenyewe swali, ni jambo lipi litakalonifanya niende kwa mke wangu na kumsifu
and just say, wow, you're such a wonderful wife.
na kusema, wow, wewe ni mke mzuri sana, asante.
Thank you. What would make me do that?
Ni jambo gani ambalo litanifanya nifanye hivyo?
Gratitude, isn't it?
Shukrani, si ndio?
Gratitude for something, small thing, big thing, whatever she does in my life.
Shukrani kwa kitu ambacho kama ni kidogo, kikubwa au vyovyote, lakini alinifanyia katika maisha yangu.
That would compel me to go and praise her.
Hilo ndilo litakalonifanya niende na kumsifu.
If I had to get up every morning and start singing a loud eulogy, eventually she'd, get a fan or something to shut me up.
Kama ningekuwa naamka kila siku asubuhi na kumpigia makelele, hatimaye angenitafutia kitu cha kuninyamazisha.
It wouldn't make any sense.
Haitakuwa na maana yoyote.
We need to praise God more for His goodness and for His wonderful works to the children of men.
Tunahitaji kumsifu Mungu kwa wema wake na kazi zake za ajabu kwa watoto wa wanadamu.
Our devotional exercises should not consist wholly in asking and receiving.
Shughuli zetu za ibada hazipaswi kujawa tu na kuomba na kupokea.
Let us not always be thinking of our wants and never of the benefits we receive.
Hatupaswi siku zote kufikiria mahitaji yetu tu bila kufikiria faida tunazopokea.
So you thank Him for what He does for you.
Kwa hiyo unapomshukuru, unamshukuru kwa yale anayokutendea.
You cannot praise God unless you have an experience.
Huwezi kumsifu Mungu mpaka uwe na uzoefu naye.
Why do we keep so silent in regard to the goodness of the Lord?
Kwa nini tunakaa kimya kwa wema ambao Bwana anatufanyia?
Why is there so little praise and thanksgiving?
Kwa nini kuna sifa kidogo sana na shukurani?
How heaven must look upon our ungrateful silence like the sullenness of children.
Mbingu zinautazama ukimya wetu usio na shukurani kama watoto wachovu wasiojisumbua kushukuru.
If you want to praise God, thank Him for what He does.
Kama unataka kumsifu Mungu, mshukuru kwa yale anayokutendea. Na wakati mwingine tunapaswa kubadili tabia.
And sometimes we have to change our character. Ellen White says,
Ellen White anasema ya kwamba yatazame maua.
you can look at the thorn and the thistles and say life is miserable and nothing good happens.
Unaweza kutazama miiba na michongoma na kusema maisha ni magumu sana na hakuna lolote zuri.
Forget about the thorns. They're going to be there till the end of time.
Achana na miiba kwa sababu itakuwepo mpaka mwisho wa wakati.
Look at the pink.
Yatazame maua.
Praise is making music to His glory.
Sifa ni kufanya mziki kwa utukufu wake.
You shall eat before the Lord your God, and you shall rejoice in all that you put your hands unto you and your household, wherein the Lord God hath blessed you.
Na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikononi mwenu, ninyi na wanyumbani mwenu aliyokubarikia Bwana Mungu wako.
You will sing in your heart.
Utaimba moyoni mwako. Yale ambayo yamefanyika kwa utukufu wa Mungu yanapaswa kufanywa kwa furaha, kwa nyimbo za sifa na shukrani, sio kwa huzuni na utusitusi.
To that which is done for the glory of God should be done with cheerfulness, with songs of praise and thanksgiving, not with sadness and gloom. Songs have to come by themselves.
Nyimbo zinapaswa kuja zenyewe, zinapaswa kutokea zenyewe.
They have to come out by themselves. Sometimes when I'm really depressed, I go into that mountain behind my house, and I look at the eagle and I look at the sky, and sometimes I sit for an hour or whatever.
Wakati fulani ninapokuwa na mawazo, naenda kwenye mlima ulio nyuma ya nyumba yangu. Na watazama tai, natazama anga, na wakati mwingine nakaa hata saa nzima na zaidi.
And then sooner or later, start looking at all of these things, you start noticing singing in your heart.
Na baada ya kutazama vyote hivyo, naanza kujisikia naimba mwenyewe moyoni. Tunapaswa kuwa na furaha yenye adabu.
Cheerful, yet solemn melodies. Lest ye sooner heard a voice that sounded like many
Ndipo nikasikia sauti kama ile itokayo ndani ya vifaa vingi vya mziki, vyote vikiwa na mpangilio mzuri, mtamu na wenye kuendana.
all sounding in perfect strain, sweet and harmonious. It surpassed any music I'd ever heard.
Mziki huu ulizidi yote niliyowahi kuisikia.
It seemed to be so full of mercy, compassion, and elevating holy joy.
Ulionekana kujawa na rehema, huruma, ukiinua furaha takatifu.
It thrilled through my whole being.
Uliingia katika mwili wangu wote.
The angel looked me. My attention was then turned to the comfort I'd seen before, was mightily shaken.
Malaika akasema, tazama, usikivu wangu ulirudiwa tena kwenye kundi nililokuwa nimeliona kabla, ambalo lilikuwa linatikiswa sana.
So there's a shaking coming.
Kwa hiyo hapa kuna mtikisiko.
There's a shaking coming, and this music in our hearts to the heavens.
Kuna mtikisiko unaokuja mkubwa sana, na mioyo yetu lazima iwe imejiunga na mziki wa mbinguni.
As we express our gratitude, we are approximating to the worship of the heavenly host.
Tunapotoa shukurani zetu, tunakuwa tunaikaribia ibada ya majeshi ya mbinguni. Kauli yenye nguvu sana.
That's powerful. So praising God is gratitude.
Kwa hiyo kumsifu Mungu ni kumshukuru.
We cannot praise God without an experience.
Hatuwezi kumsifu Mungu bila uzoefu, bila kukumbuka yale yote ambayo Mungu ametufanyia.
Recall what God has done. If you are feeling depressed, think back on all the doors He has opened for you.
Kama unajisikia kuwa na msongo, fikiria nyuma milango yote ile aliyoifungua kwa ajili yako, kuonesha shukrani.
Exclamation of gratitude. That's praise.
Hii ndiyo sifa na sio makelele.
Not a bedlam of noise.
Sifa inashuhudiwa kupitia wema.
Praise is witnessing to kindness. It is the duty of the children of God to be all light in the Lord and scatter blessings upon the paths of others.
Ni jukumu la watoto wa Mungu wote kuangazwa katika Bwana na kutawanya baraka katika mapito ya wengine.
Not for the sake of works, because that's gospel reversal,
Sio kwa sababu ya kujionesha, kwa sababu hicho kitakuwa kinyume cha Injili, bali kwa sababu ya shukurani.
but for the sake of gratitude. God has done to you, then give unto others.
Kama Mungu amekutendea, basi wapatie wengine.
If God has blessed you financially, ask God, Lord, show me who really needs help, and then help.
Kama Mungu amekubariki kifedha, muulize Mungu, Bwana, naomba unioneshe mtu anayehitaji hasa msaada, Kisha nenda wasaidie watu hao.
Praise is advancing his cause through our means.
Sifa huisaidia kazi yake kupitia vitu vyetu.
We are to praise God by tangible service, by doing all in our power to advance the glory of His name.
Tunapaswa kumsifu Mungu kwa huduma halisi, kwa kufanya yote yaliyo ndani ya uwezo wetu ili kuendeleza utukufu wa jina lake.
God imparts His gifts to us that we also may and thus make known His character to the world.
Mungu anatupatia vipawa vyake ili nasi tuweze kutoa, na hivyo kuifanya tabia yake ijulikane kwa ulimwengu.
Gifts and offerings, tithes of all, they were to bring sin offerings, free will gifts, and offerings of gratitude.
Waisraeli walileta zawadi na sadaka na zaka, pia walileta sadaka za dhambi na sadaka za hiari na sadaka za shukrani.
We need to get back to good old time religion.
Tunapaswa kurudi kwenye wakati ule wa dini yetu nzuri.
God expects no less from us than He expected from His people.
Mungu hatarajii kidogo kutoka kwetu kama ambavyo hakutarajia kidogo kutoka kwa watu wa zamani.
We must start doing this. He asked also for our free will gifts and our gratitude.
Tunapaswa kujua hili. Anatutaka pia tutoe sadaka za hiari na shukrani. Hebu tufanye hivyo.
Gratitude, gratitude, gratitude.
Shukrani, shukrani, shukrani. Daudi anasema, nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima.
David says, I will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth.
Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wafurahi.
My soul shall make her boast in the Lord. The humble shall hear thereof.
Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja.
Magnify the Lord with me and let us exalt his name together. Old-fashioned religion.
Mtindo wa dini ya zamani.
Give unto the Lord the glory due to his name.
Mpeni Bwana utukufu wa jina lake.
I will praise thee.
Nitamsifu Bwana, msifuni Bwana.
Praise ye the Lord.
Amebarikiwa mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake.
Blessed is the man that feareth God. Wonderful statement.
Kauli za ajabu sana hizi.
So we had repentance, condition for the outpouring of the Holy Spirit, get rid of what's wrong, obedience, earnest prayer,
Kwa hiyo tuna toba, sharti la kumwagwa kwa Roho Mtakatifu, kuondoa ubaya, kisha kuwa na utii, kisha kuwa na maombi ya dhati na kuwa na moyo mmoja.
and being of one accord. That was the final one. And when the day of Pentecost came, they were all of one accord.
Hilo lilikuwa la mwisho. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, wote wakiwa na moyo mmoja walikuwako mahali pamoja.
When the day of Pentecost came, they were all of one accord. That means compound base, unanimous, with one mind.
Wakati ilipotimia siku ya Pentekoste, wote walikuwa mahali pamoja. Hii humaanisha pamoja katika fikra, wenye nia moja katika kufikiri.
One mind. That to me seems almost impossible at the moment in the world.
Kwangu mimi hili naona haliwezekani kabisa kwa sasa kanisani.
Would you agree?
Mnakubaliana? Kabla ya hukumu ya Mungu ya mwisho duniani, kutakuwepo na uamsho wa utauwa wa zamani miongoni mwa watu wa Mungu ambao haujapata kushuhudiwa tangu katika siku za mitume.
Before the final visitation of God's judgment upon the earth, there will be among the people of the Lord such a revival of primitive godliness as has not been witnessed since apostolic times. The one accord can only come after the shout.
Moyo mmoja unaweza kuja baada ya pepeto.
Cannot come before.
Hauwezi kuja kabla ya pepeto.
Cannot.
Haiwezekani.
The work will be similar to the day that of the day of Pentecost, the former rain.
Kazi itafanana na ile ya siku ya Pentekoste, mvua ya vuli.
It will be given at the close, the ripening of the harvest.
Na hii mvua ya masika itatolewa karibu sana na kuiva kwa mavuno.
It'll come right at the end, right at the end.
Itakuja karibu sana na mwisho, karibu sana na mwisho. Wote walikuwa na nia moja, wakiwa eneo moja.
They were all of one accord in one place. The Spirit came upon the waiting, praying disciples with their fullness that reached every heart.
Roho aliwajia wanafunzi waliokuwa wamemngojea wakiomba kwa utimilifu ulioufikia kila moyo.
The infinite one revealed himself with power to his church.
Yule asiye na kikomo alijifunua kwa nguvu katika kanisa lake.
Under the influence of the Spirit, words of penitence and confession mingled with songs of praise for sins forgiven.
Chini ya mvuto wa Roho, maneno ya toba na maungamo yaliyochanganywa na nyimbo za sifa kwa dhambi zilizosamehewa yalisikika.
Are we beginning to see the picture?
Je, tunaanza kupata picha?
All heaven bent low to behold and to adore the wisdom of matchless incomprehensible love.
Mbingu yote ilishuka kutazama na kukiri hekima isiyo na kifani na upendo usioelezeka.
Now listen to this.
Sasa sikiliza hili.
Putting away all differences, all desire for supremacy.
Waliweka mbali tofauti zao na tamaa zao kwa ajili ya ukubwa.
They came close together in Christian fellowship.
Walikuja wote pamoja katika ushirika wa Kikristo.
All these different
Tofauti zote hizi za tabia ziliondoka.
Now, how do we do that, Lord?
O Bwana, tunawezaje kufanya hili?
How can we put away all differences if we are as far removed as the east is from the west to the west sometimes?
Tunawezaje kuziondoa tofauti zetu kama tuko mbali kama mashariki ilivyo mbali na magharibi wakati mwingine?
The disciples felt their spiritual need.
Wanafunzi walijisikia kuwa na hitaji la kiroho.
They were weighted with the burden of the salvation of souls.
Walilemewa na mzigo wa wokovu wa roho za watu.
We need this revival of true godliness amongst us, which is our greatest need.
Tunahitaji huu uamsho wa utauwa wa kweli miongoni mwetu. Hili ni hitaji letu kuu.
All of these things have to come together.
Mambo yote haya yanapaswa kuja pamoja.
It's our privilege to have God in His Word.
Ni upendeleo wetu kuwa na Mungu katika neno lake.
As Jesus was about to leave the disciples and commission them, He gave them this power.
Yesu alipokuwa anakaribia kuwaacha wanafunzi wake, aliwapatia utume, aliwapatia na nguvu hii, kudumu katika maombi kwa moyo mmoja, wakiomba kwa juhudi.
Continue with one accord in prayer, with praying, special fervency. All of these things are necessary.
Mambo yote haya ni muhimu.
They prayed all the more earnestly, continued in prayer, one accord.
Walidumu katika maombi ya dhati, wakiendelea kuomba kwa nia moja.
They were of one accord.
Walikuwa na nia moja na walikubaliana.
They were agreed. Lord, how are we going to get there?
Bwana, tunawezaje kufika hapo?
Help us.
Inawezekanaje hii?
A revival and a reformation must take place under the ministration of the Holy Spirit.
Uamsho na matengenezo lazima ufanyike chini ya huduma ya Roho Mtakatifu.
Wow.
Wow.
Well, there was a second temple cleansing.
Vema, kulikuwa na kusafishwa kwa hekalu kwa mara ya pili.
Do you remember that?
Mnakumbuka hilo?
First cleansing, second cleansing.
Kulikuwa na awamu ya kwanza na awamu ya pili pia. Na hilo litatokea pia kanisani.
So the same will happen in the church. There was a temple cleansing at the beginning of his ministry.
Mwanzoni mwa huduma yake hekalu lilisafishwa na mwishoni pia lilisafishwa.
There was a temple cleansing at the end of his ministry.
There will be a temple cleansing under the early rain.
Kutakuwepo na usafishwaji wa hekalu wakati wa mvua ya vuli, na kutakuwepo pia na usafishwaji wakati wa mvua ya masika.
There will be a temple cleansing under the latter rain. Things are going to change in the church.
Mambo yanaenda kubadilika kanisani, lazima yatokee, na tunapaswa kumshikilia Kristo ili tusije tukapukutishwa.
They will have But I will have to cling to Christ, not to be taken out myself. Know ye not that you are the temple of God, and the Spirit of God dwells in you?
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
And what agreement has the temple of God with idol?
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Baal worship will have to go.
Ibada ya Baali lazima iondoke, ibada ya Ashera lazima iondoke, na sio ndani ya mwingine bali ndani yangu.
Asherah worship will have to go. Not only the other one, but in me. We are the temple.
Sisi ni hekalu.
For then I will restore to the people a pure language, Zephaniah, that all may call on the name of the Lord to serve him with one accord.
Maana hapa ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana, wamtumikie kwa nia moja. Sefania 3:9.
King James Version. The watchmen shall lift up the voice for the voice together they shall sing, for they shall see eye to eye.
Sauti ya walinzi wako wanapaza sauti zao, wanaimba pamoja, maana wataona jicho kwa jicho jinsi Bwana arejeavyo Sayuni.
Fulfill ye my joy, that ye be like-minded, having the same love, being of one accord and one mind.
Ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja.
Philippians 2 verse 2.
Wafilipi 2:2.
This is mind-blowing.
Hayo ni mambo mazito sana. Akijibu ombi la Kristo, kama tukimkaribia Mungu mmoja mmoja, je, hamwezi kuona matokeo yatakavyokuwa?
Answering the prayer of Christ, we draw nigh to God individually, then don't you see what the result will be? So if we start here
Kwa hiyo tukianzia hapa tukalisafisha hili hekalu la Roho, hamwezi kuona kwamba tutakuwa karibu pia kati ya mmoja na mwingine?
and we cleanse up soul temple, can't you see that we'll draw nigh to one another? If everybody would do that, it would be magnificent.
Je, mnakubaliana na hilo? Litakuwa jambo kubwa sana.
It shall come to pass in the last days, saith the Lord, that I will pour out my spirit upon all flesh, and your sons and your daughters will prophesy, and your young men shall see visions, and your old men shall see dreams.
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Nitawamwagia watumishi wangu, na mnayajua mafungu yote haya.
Servants may, you know all these texts. But the end of all things is at hand.
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia.
Be ye therefore sober and watch and prayer.
Basi iweni na akili, mkeshe katika sala.
I will qualify it later with some text from Ellen White where she says, when we see eye to eye,
Nitamalizia katika maneno ya Ellen White ambapo anasema kuwa tutakapoonana macho kwa macho, tukiwa na nia moja.
and when we are of one accord, we cannot be one accord in error.
Lakini hatuwezi kuwa na nia moja katika makosa, lazima iwe katika kweli pekee, ndipo tunapoweza kuwa katika nia moja.
It can only be in truth and be in one accord. But the time has come, and all things are at hand, and we must watch and prepare.
Lakini wakati umekuja na mambo yote yako karibu, na tunapaswa kukesha katika sala.
May the Lord help this church to meet the conditions
Bwana alisaidie kanisa hili ili kuvifikia vigezo kusudi Roho Mtakatifu aweze kumwagwa juu yetu.
the Holy Spirit can be poured out. And we're going to do a lecture later where we will see when it will be poured out.
Na tutakuwa na somo lingine ambapo tutaona ni lini atakapomwagwa. Mungu atusaidie.
God help us. Amen.
Amen.